Naitwa Mahmud Ramadhan Ibn Zubeir na show ni Sports AM kama kawaida, kila siku za Jumapili tunakuwa nawe. Kiutaratibu wa kawaida huwa ni saa 2 huwa ndo tunaanza mambo yetu, lakini kwa sababu maalum ya World Cup, michuano inaendelea kule Qatar, tumerudisha kidogo nyuma muda, tuanze saa 1:30 mpaka saa 4:30. Tofauti na hivyo huwa ni saa 2 mpaka saa 5:30, na kama ilivyo kawaida awamu ya kwanza huwa tunakuwa na miongoni mwa wanamichezo waliowika katika anga za kimichezo kwa miaka iliyopita, na leo hii hatujaenda mbali sana na miaka ya karibuni. Tuko katika miaka ya karibuni tu. Nimemwalika mwanasoka ambaye akiamua anaweza akarejea uwanjani kucheza mpira wa ushindani, na kama kapumzika soka ama hajapumzika hivi, ni design za akina Mrisho Ngassa hivi, wanasoka ambao ni mwaka mmoja tu wamekosekana kwenye soka ya ushindani. Kama anaendelea hivi, kama haendelei hivi, yeye mwenyewe atatuambia, lakini ni kipaji kilichoibuka miaka ya 2000, mtoto wa mjini tu Dar es Salaam hapa ambaye aliibukia katika timu za mjini Ashanti na Manyema Rangers kabla ya kuingia Simba Sports Club kwa muda mfupi, akatoka akaenda Kagera Sugar ya Bukoba. Huko ndiko alikiwasha kwelikweli na kujengea jina na umaarufu, na huko ndipo kwa mara ya kwanza aliitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, wakati huo mwalimu akiwa ni Brazil Marcio Maximo. Kwa kazi nzuri aliendelea kuifanya akaingia Azam Football Club, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliandikisha historia ya ubingwa wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania bara wa Azam FC, ubingwa wa rekodi msimu wa 2013 2014. Namzungumzia beki mahiri kabisa, beki wa katikati mwana Dar es Salaam huyu Said Hussein Mourad. Yeye kwa jina la utani alikuwa anamuita Mweda. Ataniambia leo Mweda. Bwana, kwanza habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri.
Huko Shkopa? Maana nataka niongee na wewe ile kiswaga zenu watoto.
Niko Shkopa na
Maana sisi wazee bwana. So ilikuwa ni mambo ya ndo sana. Shkopa maana yake nini kwanza?
Shkopa ni tuseme mtu yuko fresh.
Uko fresh.
Yeah.
Kwa mwanangu uko Shkopa.
Niko Shkopa nashukuru Mungu alhamdulillah.
Vizuri. Na Mweda maana yake nini?
Mweda ni jina limegewa, kuna kijiji moja kiko Msumbiji, kina kidogo kuna kaladi zetu sana manga manga. Kwa hiyo kijiji kikubwa sana, lazima ufike hapo kabla hujafika Msumbiji lazima ufike kijiji cha Mweda hiko. Yeah.
Wewe unakifahamu hicho kijiji?
Iko kijiji nakifahamu.
Umeshawahi kufika?
Nilishawahi kufika lakini usiku nilipita njia.
Ulikuwa unaenda unatoka wapi na kwenda wapi?
Natoka nyumbani huku naenda Msumbiji.
Mwaka upi ulikwenda Msumbiji?
Nilienda 2000 kama na 19 hivi.
Ulikuwa unataka kwenda kutafuta timu ya kucheza au?
Nilienda tu, kuna mshikaji wangu mmoja aliniita, nenda kutembea kidogo kupumzika nyuma.
Aha. Umezungumza Msumbiji, umenikumbusha kuna kazi moja ulipiga pale Mozambiki.
Serviera Bela pale. Nakumbuka.
Wale jamaa tulitoka na draw 2-2 au alitufunga goli fulani, refa alituuma sana Mganda yule.
Wale walitufunga nyumbani, tuliwawini kwa walitufunga kwa.
Ndio. Kwa penati ama ilikuwaje?
Ilikuwa sio kwa penalti, dakika za mwisho tu.
Dakika za mwishoni ilikuwa kama alafu kuna penati tulinyimwa.
Dakika za mwishoni.
Sijui nakumbuka ile mechi, mimi nilikuwepo kule Mozambiki kule, tulikwenda kwenye ile mechi na national team. Na refa alikuwa Dennis Bate Mganda, aliiuma sana Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Aliiuma sana Taifa Stars. Lakini ulipiga show moja ya kibabe sana. Na show nyingine ambayo naikumbuka ulipiga Harare.
Yeah. Harare, alifunga goli la kichwa lile, refa akakataa mapema, Tunatoa Zimbabwe.
Ulifunga goli la kichwa katika sare ya 2-2, tunawatoa Zimbabwe. Mweda alikuwa mtu kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Na pale Azam FC ile Azam na ubingwa namba 4, wewe 5 Segewa Pascal.
Namba 4 mimi, namba 5 Agrey, sometimes tunachezeshwa mabeki watatu, Pasco Wawa, mimi Agrey, Erasto Fubeki, Fubeki Kapombe.
Bwana Azam Football Club nakumbuka bwana, mechi ya mwisho Mbeya City anakaa pale Sokoine. Mbeya City wakufungwa na timu yote, sio Simba wala Yanga. Alipigwa 3 pale alafu akapigana ngumi mwisho wake.
Yeah, nakumbuka. Nakumbuka Mbeya tulitangaza ubingwa Mbeya, mechi ya mwisho kaja kucheza JKT Ruvu hapa. Kumaliza.
Ambayo iliahirishwa, lakini ile ilikuwa mwicheze kabla, lakini katokea nini kaahirishwa.
Ikaahirishwa tukaenda Mbeya.
Sawa bwana, hii story tumeanzia katikati.
Sawa.
Huwa tuna utaratibu wetu tunapoanza kupiga stori zetu hapa. Nataka nijue kitu kimoja. Wewe ulizaliwa Februari 18 mwaka 86 pale mtaa wa Bukoba, nyumba namba 52 Ilala, sio?
Ndio.
Wazazi wako walikuwa wakina nani? Nani na nani walikuwa wanafanya shughuli gani?
Mzee Mzazi wangu wa kwanza alikuwa ni kiongozi, alikuwa kiongozi wa Simba. Alafu anaitwa Hussein Mourad.
Nani jina lake? Hussein Mourad. Alikuwa kiongozi wa Simba katika nafasi ipi?
Yeah. Alikuwa kama mjumbe tu wa kamati tu.
Wa kamati. Miaka ipi hiyo?
Muda sana mimi mwenyewe nimeambiwa nimehadisiwa mdogo.
Okay. Na Maza
Maza alikuwa mfanyabiashara tu wa kawaida tu.
biashara gani?
Alikuwa Bagamoyo kunauza samaki.
Samaki.
Yeah.
Kwa hasa kiasili ni mtu wa wapi?
Mimi ni asilia ni mtu wa Pemba.
Pemba.
Yeah.
Kwa mwanangu wewe Mpemba.
Mimi ni Mpemba ila kwa sababu wazazi wamewahi kuja, tumezaliwa Dar es Salaam.
Wewe kubali tu ni Mpemba.
Ni Mpemba ndio.
Mourad bwana. Kwa baba na mama.
Yeah. Kwa mama Mzalamu, baba Mpemba.
Sawa sawa. Na wakati unasoma shule ya msingi ya Mana Lipunje, ulikuwa ulicheza ile michezo ya umishumta, michezo ya shule za msingi mpaka level ipi?
Yeah. Yeah, nimecheza. Nimecheza level ilikuwa tunachezeshwa shule kwa shule, alafu inatafutwa timu ya mkoa.
Wewe ulifika timu gani? Maana inaanza ya wilaya alafu mkoa na baadaye mkienda ngazi ya taifa kwa inaundwa timu ya wengine ndio walikuwa wakati ule walikuwa wanachagua na timu ya taifa ya vijana hapa.
Yeah, alikuwa anachagua, ila kwa sababu mimi kwa kipindi chetu pale kulikuwa tunacheza timu za yani shule ya Boma, shule ya Ilala, tunapambanishwa. Alafu baadaye ndo tunachaguliwa mkoa. Ilikuwa nimewahi kufika timu ya mkoa.
Wewe uliwahi kufika timu ya mkoa? Lakini tujuavyo brother wako wa mjini, wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa umejikita zaidi kwenye mziki kuliko mpira. Yani ulikuwa kampani yako kina Dully Sykes wale, kina Alikiba, kina Darin, Blue Bison ndo alikuwa kampani yako.
Yeah. Mr. Blue,
Watu sijui kama Steve anajua hii.
Steve hawezi kujua Steve.
Wakati huko Mwamfyefye Kyela huko anacheza na migomba ya ndizi zile nyembamba.
Na nimefika kwao unapajua Kyela Steve.
Ulifika kwao kabisa, kijijini kwao kabisa.
Yeah, kwa Gaudens Mwaikimba. Yeah.
Ndo na watu kijiji kimoja na Mwaikimba.
Yeah.
Kijiji kinatoa watu milingoti alafu watu sawa sawa. Sasa mwende mwenye nataka kujua wewe ulikuwa si mtu wa mpira sana katika level ya utoto, wakati wengine wachangamkia chandimu nini zile mtaa kwa mtaa, mechi za kufunga mitaa, wewe zaidi ulikuwa kwenye kampani na wanamuziki.
Naam. Yeah, nilikuwa kampani la muziki kwa sababu jamii yote ya Ilala ilikuwa kuna wachezaji mpira, kuna wachezaji wanamuziki. Yeah, ndio maana ilikuwa hivyo.
Katika ile kampani yako na muziki wewe ulikuwa unafanya nini hasa?
Mimi katika kampani yangu ya muziki kwa Dully Sykes ilikuwa kama show.
Sheka, sheka, sheka.
Mzee kusheki yani ndio nilikuwepo kwa Dully.
Poolside, kuna show mlipiga Poolside na kina Dully mwaka gani ile?
Nakumbuka mwaka kidogo ndio nimeusahau, lakini nakumbuka ilikuja pale gari ya Toti ile. Ndio ukiwa na ukichukua gari la Toti kubwa ile ukilichukua ukileka mtaani, ndio ulikuwa unazindua, alizindua pale pale mtaani, mtaa Tabora, Ilala pale.
Huyu mwanangu anavunjika si kitoto.
Nilikuwa na sheki vizuri kabisa.
Mambo bado yapo hadi leo au basi tena?
Mambo yalikuwa yatakosekana vipi? Ushampiga mtu ndosi tena utakosa kuleta udambu udambu. Lazima, lazima.
Sawa sawa. Wakati ule ndo vijana walikuwa wanapenda sana mambo ya kushekisheki, kuvunjika vikundi vile, mnavaa swag zenu zile enzi za kina Asha Raymond mnavaa, mlikuwa mnapendeza. Nakumbuka sana.
Lazima kumbuke blast.
Sasa ili aliyekupa msukumo wa kujikita kwenye soka ni nani labda?
Alinipa msukumo kujihusisha kwenye soka, ilikuwa mablaza tu wa mtaani na wakubwa walikuwa wanacheza mpira. Wananiambia vipi wewe? Mbona unajua kucheza mpira? Cheza mpira kama zamani. Umeona?
Tena mambo sawa muziki muziki.
Huko nenda kwa sababu ndugu zako nenda na huku unakwenda. Kama huku unaenda muda fulani na huku unafanya mazoezi muda fulani. Unaangalia position zote mbili zitakusaidia wapi. Nikamwambia sawa bana, nashukuru sana kwa nyinyi ndugu zangu kunipa support kama hivi, ushajua kabisa kipaji changu kipaji fulani. Ila ukaniambia niingie sehemu 50-50, siwezi jua Mwenyezi Mungu atanipangia wapi. Yeah.
Sawa sawa. Pamoja na yote lakini ukacheza vile timu za kids za African Star ya mtaa wa Chunya na baadaye Manyema Kids. Wakati huko African Star watoto gani wadogo mlikuwa nao kwenye timu afu baadaye na wenyewe wakafanikiwa kucheza Ligi Kuu na wakumbuka?
Mimi nawakumbuka, tuseme katika tulikuwa tunacheza wote, kila mtu na bahati yake.
Ndiyo, ndio.
Wengine hawajapata nafasi ya kucheza ligi kuu.
Wachache waliofanikiwa sema fulani bwana huyu tulicheza naye level ya chini baadaye akatusua.
Wachache sana. Tuseme kama mmoja wapo ni mimi katika wale majanki wenzangu wote nilikuwa nacheza nao.
Ndiyo, ndio.
Na walikuwa wametuanza wengine mablaza zetu wenyewe.
Ndiyo, ndio.
Wakubwa walikuwa tuanza kina Salum Swedi, kina Said Swedi, kina Gaga, unaona.
Ndiyo, ndio.
Na mablaza zetu wengine sasa hivi wako kwenye riski zao zingine kina Kidau, na nimebahatika sana kuwaona mablaza kina Kasongo, nimebahatika sana Almasi Kasongo alikuwa kubwa, lakini nimebahatika kuwaona.
Almasi. Hao walikuwa wakubwa sana wakina Almasi.
Yeah.
Bwana, of course ni ya sawa, ni brothers, sawa sawa. Kule unaona wakati wanacheza Kabaka Yeka nini Ashanti Pentagoni.
Yeah, mimi Pentagoni, Bomu huyu.
Bomu FC.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mdogo nimewaona Na Musa Mkumba.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Kuna timu ulicheza kwa Leeds.
Leeds nilicheza ya Ilala hiyo. Iko mtaa Tabora na Lindi.
Hii timu Shafi Dauda amecheza hii.
Yeah, brother alicheza kwa steka. Alikuwa steka yetu mkubwa, kitaka zake shule anapigiwa simu, bwana wewe uko wapi, uko wapi, uko wapi? Nakuja, nakuja, anakuja nazima kizima uliza kishule.
Kwa hiyo wewe na wewe beki ulianza tangu huko hizi nani African Star ama umekuwa beki tangu unaanza kucheza mpira?
Nilianza kuwa kipa afu nikawa fullback ya kulia. Baada ya kuwa fullback ya kulia, baadaye nikawa naangaliwa sasa, mbona huyu anakwenda hewani, anaenda juu sana.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye nikarudishwa pale nyuma katikati.
Katikati. So wakati uko Leeds pale ulikuwa na ndo mkoba, afu striker wako Shafi.
Shafi Dauda, brother.
Hatari sana hiyo.
Hatari hiyo, mzee wa ndosi huyo. Usimwachie kichwa. Mtu mbaya sana.
Sawa bwana. Nataka kujua Ashanti United ulifikaje mwaka 2004 nafikiri ulianza kuchezea Ashanti.
Yep. Ashanti nilifika, kuna kocha wangu mmoja tu Mbaraka kocha.
Mbaraka, kocha Mbaraka bwana, kocha wengi sana pale Ilala.
Yule Mbaraka kocha upande wangu mimi kama baba, kama blaza, ni sana sana baba. Kwa sababu mchanganyiko wangu mimi wa malezi yangu yote anajua Mbaraka kocha.
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Nimezaliwa mtaa Bukoba na ananijua mpaka familia yangu yote anajua. Yaani tuseme ni baba yangu, mwana familia yangu. Yule ndo alinipa support kubwa kunipigia mchango nicheze Ashanti United.
Sawa sawa. Kocha Mbaraka bwana yupo bwana, kocha Muba sijamuona siku nyingi sana.
Moba yupo, yupo, yupo.
Sawa. Na ikawaje ukatoka Ashanti ukaenda Manyema Rangers?
Ilikuwa nimecheza Ashanti, tukajabahatika kuendelea na msimu ujao. Ashanti kashuka. Kashuka daraja, ndo Manyema akawa anapanda daraja. Wameona kuna nafasi yangu nzuri, wakaniita Manyema, nikawa naenda kufanya kazi nao.
Sawa sawa. Na Simba ulifikaje mwaka 2007?
Simba nimefika baada ya kucheza Manyema. Baada ya Manyema hapo nikaitwa na national team Maxio. Baada ya kuniona Maxio nikapata chance ya kwenda Simba. Nilipoitwa national team kaonekana kumbe huyu kijana anaweza kazi.
Anaweza kazi. Sawa sawa. Nani ambaye alikufuata Simba? Unajua Simba na viongozi wake enzi hizo, lazima kuna kiongozi mmoja anakuja anakaa na wewe anaongea, bwana nakupa mzigo huu kiasi gani? Kiongozi gani unamkumbuka alikufuata wewe wa Simba?
Namkumbuka mimi kwanza alionipa support kubwa kwanza kakaangu Vita Costa Mpoka Nyumba.
Nyumba na Mpoka, Victor Costa na Mpoka.
Ya. Yule alinipa support baada ya kucheza kombe moja skita hapa kuniona, tulifika mpaka finali. Kuna timu moja ilikuwa hapo, ilikuwa Sharif Shamba, ilikuwa inaitwa Sharifu. Sasa baada ya kuniona mimi ninavyocheza ile, nikauliza dogo vipi huyu? Nikauliza, akamwambia dogo ni wa Ilala huyu, lakini yuko mitaa Pentagoni hapo Ashanti. Akamwambia udogo bana mzuri sana huyu. Huyu ananifaa kwenye kazi yangu mimi kumpeleka Simba kwa sababu bado mdogo huyu, najua atakuja kutusaidia baadaye huyu. Chanzo ilikuwepo yeye Costa, afu mara pili akawa Costa na fahamiana sana Kaburu, Kaburu Nyange. Ndio ilikuwa chachu kubwa sana mimi ya kufika Simba.
Oh, kwa Costa alikupa mchongo, alikuchongea Kaburu ndo akaja kukufuata.
Yeah. Kaburu akaja kunifuata, kaongea naye kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Nikamwambia mimi bado mimi ni mdogo.
Ila hapa mimi hata mkubwa wangu Costa, lakini kuna familia yangu ipo naishi na shemeji. Shemeji yangu ndo ananilea, kwa hiyo kila kitu anamaliza shemeji yangu. Sheikh Jafar.
Sheikh Jafar.
Mwenyezi Mungu atamrehemu shemeji yangu.
Ndio, ndio.
Yeah.
Ehe. Basi mkakaa mezani.
Tukakaa mezani, akaja nyumbani, kuja nyumbani akakutana na shemeji yangu, akaongea, akamwambia bwana kijana wangu huyu mimi ndo namlea huyu, hamna mtu mwingine aina yote, na kaka yake Costa mara nyingi sana anakuja nyumbani, tunaelewana, tunaongea vizuri bila matatizo yote. Kwa hiyo mambo yote atapoongea kijana basi mimi nitamsimamia.
Ukaongeaje?
Kaongea bwana, akataka kunisajili mkataba wa mwaka mmoja. Kipindi hicho kwa bado mdogo, nikagiwa kama milioni 2 hivi.
Mdogo.
Lakini milioni 2 kwa nyingi, milioni 2 2007 milioni 2 nyingi, sio ndogo.
Nyingi 2007 hela nyingi. Nyingi sana. Kama ungeipewa kwenda kununua viwanja kwetu Kigamboni kule, na ungenunua hata eka 800
Sasa kumelewa shemeji tena pale baada ya kuchukuliwa ile pale milioni 2, kawa na mshahara wangu kana nalipwa 300,000 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Yeah. Tukakubaliana vizuri, baada ya kukubaliana vizuri basi mimi nikaamini nifanye kazi. Shemeji yangu kidogo akanibadilishia mabadilisho, nilikuwa na mabadiliko tofauti, akanibadilishia kidogo, akanitafutia mazingira kidogo, nikaa na mazingira yangu mazuri. Na nikamwambia bwana shemeji, mimi siwezi kutoka nje ya nyumbani hapa mpaka kwanza lengo langu lifanye nini? Litimie. Kwa muda huu mimi sijui nitafute sehemu, sijui nitafute nini, hiyo itakuwa itabaki mtu wa nyumbani hapa hapa.
Hapana, mimi nabaki kwa mtoto wa nyumbani hapa hapa.
Ila mimi nifanyie jambo langu, jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Kinachobakia tutagawana riski na mimi na ndugu zangu, maisha yataenda.
Maisha yaendelee.
Yeah. Ndio hilo alinifanyia shemeji yangu.
Sawa sawa. Jambo gani la msingi unakumbuka la kwanza kufanya baada ya kupata hela mpira?
Jambo la kwanza shemeji yangu alinitafutia kiwanja Chanika. Hilo tu.
Okay.
Yeah, ndio hilo alifanyia.
Sawa, jambo zuri sana. Sawa sawa. Simba na kwenyewe unakumbuka mabeki uliowakuta pale ukiondoa Victor Costa?
Nakumbuka mabeki pale alikuwepo Saidi Koko,
Sawa sawa.
nilikuwepo na Kevi Undani,
Ndio, ndio.
nilikuwepo na mimi mwenyewe. Alikuwepo mabraza wengi, alikuwepo Saidi Swedi, alikuwepo nani Mzanzibari huyu.
Kikosi cha Simba mwaka 2007 makipa alikuwa Juma Kaseja, Kevin Mwagama, Batezi, mabeki Salum Kanoni, Nurdin Bakari, Sudi Abdalla, Victor Costa, Kevin Yondani, George Owino, Saidi Swedi Nuchi, Saidi Koko, wewe hapo Muradi, walikuwepo viungo Henry Joseph, Shabani Kisiga, Nico Nyagawa, Pius Kisambale, Yaya Akilimali, Selemani Matola amerudi kutoka South Africa, Mudi Banka original, sio Mudi Banka huyu sasa hivi mpema mwenzio.
Kimwagama, ya Bakari Kigodeko,
Kuna Mudi Banka yule. Alafu Limboka Mwakingwe, Eliki Majaliwa, striker Joseph Kaniki, Moses Odhiambo, Daniel Mrwanda, Musa Mgosi, Nsa Jobu, Bakari Kigodeko, Mohamed Kijuso na Haruna Moshi.
Jaliwa, ya Moshi Boban.
Huo mziki wa 2007 wa Simba.
Kocha Twalibu Lali.
Kuja Talibu Hilali.
Twalibu Lali ya.
Huu mziki ndo Yanga anakufa goli 1-0, goli la Ulimboka kule Morogoro lile.
Anakufa goli moja ya Morogoro mpira
Manji alitoa sijui milioni 140 sijui akawapa wazee wakasome dua timu ishinde.
na afu
Wale mzee Akilimali, Mungu apumzike kwa amani.
inshallah Mwenyezi Mungu atamrehemu. Alafu ilikuwa ile goli ilikuwa uwanja, si unajua Morogoro ile. Pale kwenye goli kuna manundu manundu ile. Ulimboka alikuwa shwaje piga shuti sana nini.
Runda runda mpira hivi.
Umedunda dunda tu mpira hivyo ataka kudaka.
Si anaujua yeye, kacheza sana pale, anaujua ule uwanja. Ile tangu lele amecheza pale.
Hivyo kataka kudaka umempita tu basi. Ile ilikuwa niliwaonea huruma sana mablaza. Walipata matatizo makubwa sana mpira uvoisha.
Ilikuwaje?
Yaani ilionekana kama ile mechi waliuza. Kumbe ilikuwa vitu vya kimpira tu. Hata ile goli yenyewe ilikuwa kitu cha mpira kwa sababu Ulimboka yenyewe ile mpira ule alipiga tu. Sema vile vichuguu vile ndo vimemsaidia. Ila mablaza kutoka kwa uwanjani ilikuwa tabu sana kwa mashabiki. Walikimbizwa ni mablaza.
Goli ilikuwa jepesi, watu hawaelewi. Nakumbuka sana vurugu za mpira, mashabiki watu hawakumuelewa hivyo bwana.
Niliwaonea huruma sana mablaza. Muelewa kabisa ili kwa bahati mbaya. Sema mwanzo na mwisho wake walikimbizwa sana.
Na ndo kawa mwanzo wa mwisho wake huo. Yeye na Nsajigwa.
Bahati nzuri serikali yetu kidogo Mwenyezi Mungu amejalia imekuwa wepesi ikawasaidia wale watu kuwazuia wale mashabiki.
Mpira ulikuwa hatari sana wa zamani. Sawa, na ikawaje sasa pale Simba kwanza kwa watu uliwakuta ulifanikiwa kupata nafasi ya kucheza mechi?
Nakumbuka nilipata nafasi ya friend match kucheza taifa na kuna timu moja hivi ilitoka kina John Banzi. Walikuja taifa hapa tukacheza mechi moja friend match hapo, nilikuwemo ile.
Sawa sawa, nakumbuka. Ndio, ndio, ndio.
Ilikuwepo mimi, Kanoni, Piusi, nakumbuka.
Sawa sawa.
Kilimali.
Ikawaje sasa ukaondoka Simba? Nafikiri ulicheza nusu msimu tu pale.
Nilicheza nusu msimu, sijamaliza msimu.
Ulimaliza msimu?
Ilikuwa ligi ndogo ile. Ligi ilikuwa nataka kuanza tu.
Ilivyoisha
Pale pale Simba wakanipeleka kwa mkopo Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Yeah.
Ya ligi ndogo ulimaliza.
Ligi ndogo imaliza.
Ule msimu sasa ilikuwa kwenye transition ya mfumo wa kiligi.
Yeah, ya kiligi.
Iwe tupate ligi ya kwanza mwisho wa mwaka, kuisha msimu unaofuata katikati ya mwaka.
Katikati ya mwaka.
Kwa hiyo tukachezesha ligi ndogo tena kwa Tenga rais wa TFF.
Alikuwa Tenga.
Ligi ndogo ilianza makundi makundi hivi ya finali ndo kule Morogoro pale ndo mpaka finali Simba na Yanga.
Makundi makundi ya.
Kwa hivyo baada ya kaligi kadogo kale kwa msimu wa 2007 2008 ndo ukaenda
Kagera Sugar
sawa sawa kwa mkopo.
kwa mkopo.
Lakini kule mambo yalikaa vizuri sana kule.
Kagera mambo likaa vizuri. Likaa vizuri sana.
Okay. Na kocha gani nakumbuka alikupokea Kagera Sugar pale?
Kagera Sugar nakumbuka kocha alionipokea kwanza Burwani Msoma.
Burhani Msoma. Namkumbuka yule mzee, Zanzibari, mwalimu kweli yule.
Zanzibari yule. Yule mwalimu kocha yule. Yule ndo nimemkuta.
Baadaye ukafundishwa na kina nani na nani?
Alipokuja Burwani Msoma akaja kocha yule Mganda Jose Manja.
Jackson Mayanja.
Jackson Manja.
Sawa sawa. Mayanja ndo pale haswa kwa Mourad kweli kweli, Mourad kweli kweli.
Manja akaja Jose Migelele.
George Mugerele.
Yule Jose Migelele mkubwa.
Mashi ukufanya naye kazi pa.
Mashi nilimkuta kashaondoka kocha wangu. Mashi nilifanya naye kazi kwenye national team.
Alikuwa ashaondoka. Ndio, ndio.
Mashi nilifanya naye kazi kwenye national team na timu za vijana.
Sawa. Hebu niambie, wakati upo Kagera Sugar pale, mechi ipi ulicheza hauwezi kusahau? Wasema da, Kagera pale mimi Kaitaba pale kuna kazi nilipiga bwana wakati fulani, ile kazi ya kutukuka kabisa.
Mechi niliocheza mimi naikumbuka ilikuwa kali sana. Ilikuwepo kipindi kile tunacheza na Yanga, alafu kakaangu Juma Kaseja katoka Simba kaenda Yanga. Ile mechi ile tuliwafunga Yanga, kipa alikuwa Juma. Nakumbuka alikuwa kuna mtu mmoja alikuwa Filipo Teacher Orlando yule.
Alando.
Yule mtu mmoja mbaya sana yule.
Filipo Alando.
Yule alimfunga Juma magoli matatu yeye mwenyewe.
Ndio, ndio.
Juma alichanganyikiwa sana na mechi ile, yani ndo sitoisahau, na nilimuonea sana huruma kakaangu Juma kwa sababu alitoka kwenye mitihani akaja kwenye mitihani. Alikaa, yani mpira unaisha, alikaa kwenye goli alichuchumaa kabisa pap. Mimi nimeshindwa kwenda kumfuata kwa sababu nikaona da, brother shafunga hapa. Umeona bwana, na hapa timu yenyewe hapa inaonekana kama itaonekana kama mruki hapa, ngaona hapa brother mimi nimwache.
Ngoja nijikatae tu.
Yani siku ile ndo niliona mechi ngumu sana, afu nikamuonea sana huruma brother yangu Juma.
Sawa sawa.
Ile.
Sawa. Kipi kina zaidi ya hiyo ya Kaseja? Wewe ulicheza hiyo mechi.
Na nilicheza ile mechi.
Ulikuwa unamdhibiti nani? Kama nani? Boniface Ambani.
Nilikuwa na Mbani, nilikuwa na Ben Mwalala.
Beni Mwalala na Boniface Ambani. Hao striker walikuwa hatari kweli kweli. Na Jerry Tegete sasa alikuwa kwenye hiyo timu.
Tegete alikuwa kwenye timu, alikuwa anaingia super sub Tegete. Alikuwa kuja kubadilisha mdogo mdogo kuja kubadilisha manina.
Kwa bado mdogo mdogo. Ambani alikuwa ni mshambuliaji wa aina gani? Alikuwa mfungaji bora huo msimu.
Ambani ni goal getter.
Tuliwapiga tatu kweli, nakumbuka.
Tuliwapiga tatu. Ambani ni goal getter, Mwalala ni mwendo.
Mwendo afu anajua kufinya.
Mwalala anajua kufinya, Mwalala alikuwa na mwendo sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna organize, mimi kwa sababu naenda mipira juu, mimi nikawa na organize na Ambani. Umeona? Yule beki mwenzangu alikuwa na Ben Mwalala.
Ambaye alikuwa ni nani kama unamkumbuka?
Na alikuwa Tony, alikuwa Mganda mmoja alikuwa Tony, alimleta Jose Manja.
Okay. Okay. Maweje.
Tony alikuwa Tony Ndolo, alikuwa anaitwa Tony Ndolo.
Tondolo.
Alikuwa ni mchezaji na alitoka kule akamleta mgeni.
Sawa sawa. Unaweza kukumbuka kikosi cha Kagera Sugar kilichoanza siku hiyo kwenye hiyo mechi?
Kikosi kile naweza nikakikumbuka.
Golini alikuwa na nani?
Golini alikuwepo kocha, alikuwepo kipa mmoja hivi Mganda hivi.
Mganda pia.
Alikuwa
Na sio Mganda yule alikuwa anaitwa nani? Yule alikuwa ni Mbongo yule. Sema alikuwa na jina fulani. Ngoja, sio mwembamba alikuwa anasuka suka nywele hivi. Kwa nani yule bwana golikipa wenu yule?
acha yule.
Alikuwa nani? Msema wewe mwenyewe.
Alikuwepo Forena yule.
Ndio nani alikuwa anaitwa?
Alikuwepo acha Tony, alikuwa tunamuita tu jina kubwa sana tulikuwa tunamuita Ndundundu. Ndio jina sana tulikuwa tunamuita, lakini ni goalkeeper kigeni.
Yeah.
Alikuwa anaitwa nani huyo?
Jina lake limetoka kwa kipa kigeni.
Alikuwa anaitwa nani? Okay, namba 2 tena wakati tutakumbuka labda.
Namba 2 alikuwa Godfrey Taita Magina.
Godfrey Taita Magina. Namba 3
Namba 3 alikuwa David Wende.
David Ruhende. Namba 4.
Namba 4 mimi. Namba 5 Tondolo au anacheza Chogo.
Namba 5 ndo Tony Ndolo. Chogo, ngoja sasa hapa, ngoja kidogo.
Ibrahim Shaban Sunza.
Teacher Alando, habari za asubuhi.
Na salama kaka, habari za asubuhi.
Safi, uko pamoja nasi?
Niko pamoja.
Bwana, unamsikia Mourad hapa?
Namsikia Said Mourad.
Sasa Mourad anajaribu bwana, kumradhi mtazamaji. Hapa nazungumza na Philip Alando, mshambuliaji wa zamani wa Kagera Sugar ambaye alicheza pamoja na Mweda pale Kagera Sugar, aliyetishio kabisa. Ndio huyo ambaye alipiga hat-trick Kagera wanaifunga Yanga goli 3. Yanga ya moto moto ya kocha alikuwa ni Dusan Kondichi, na striker ndo kina Ambani Mwalala au kina Juma Kaseja au sio bwana, kina Nadila Rub Kanavaro, Miss Yusuf, si ndio Yanga hiyo, kina Mrisho Ngassa,
Yep. Njovu. Kina Njovu, ya Njovu ya.
Wisdom Ndlovu. Wisdom Ndlovu ndio kwa beki.
Ya.
Sawa, vizuri. Bwana, hebu tuambie, tunakuwa tunajaribu kupitia kikosi cha Kagera Sugar kwenye hiyo mechi ambayo ulifunga magoli matatu, Yanga anafungwa 3 hapo na Kagera Sugar. Goalkeeper alikuwa ni nani wa Kagera Sugar?
Goalkeeper alikuwa ni Odo Nombo Mulenga.
Odo Nombo Mulenga, ndio alikuwa ni Mtanzania na alicheza mpaka Mtibwa Sugar, Maji Maji ya Songea. Rafiki yangu sana Odo Nombo Mulenga. Ndio alikuwa anamalizia malizia, maana yule kweli ni kaka sana yule.
Kaka kabisa, mimi wakati anacheza namshuhudia akiwa Mtibwa, mimi nilikuwa hata kidato cha kwanza sijaanza.
Sawa sawa, teacher Philipo Alando. Fullback 2, Godfrey Taita Magina.
Hapana, fullback mbili alikuwa ni Martin Muganyizi Luharara.
Lulala.
Martin Muganyisi Ruhara, huyu wa nyumbani kabisa huyo.
Huyo Muhaya kabisa alikuwa fundi ujenzi pale kiwandani.
Sawa sawa. Namba 3
Namba 3 alikuwa David Charles Luhende.
David Charles Luhenda, back 4 Mweda, center half.
Mweda siku ya kucheza halfback 4 kwanza. Halfback 4 alicheza na Nasibu Malila,
Malila.
Nasib Malila.
Kigoma mmoja hivi.
Na Bakari.
Alafu center half alicheza Bakari Omari Nzige.
Bakari Nzige, sawa sawa.
Lakini kwa ajabu kabisa kocha wetu Mzee Msoma alimweka Mweda kucheza namba 6. Tena akawa anamuita kwa jina la Jecha,
Namba
Jecha.
akamwambia Jecha bwana, nakuweka pale maalum kwa ajili ya kupiga vichwa.
sasa hapo kwenye jecha hapo.
Naomba ucheze.
Hapo kwenye jecha hapo.
Naam.
Kwa nini alimuita Jecha?
Haya majina ya Kizanzibari na yule kocha ni Mzanzibari. Na baadaye kabisa ndo nikaanza kujua maana haya, nikajua jina hili la Kizanzibari. Alikuwa anamuita Jecha na alikuwa anampenda sana kwa sababu alikuwa anamwambia Jecha wewe, anamwambia, na mimi nishazoea kumuita Jecha, alikuwa anamwambia Mourad, wewe bwana, Mungu hajakupa mambo mengi, Mungu amekupa mambo ya kuzuia, naomba vichwa visipigwe pale katikati. Na alimweka makusudi pale kwa sababu Yanga hiyo pale katika pale mbele kuna Ambani, kuna Morris Sunguti, pembeni anatokezea Mwalala, alafu Ali Shamte naye anatoka winga ya kulia.
Sunguti
Hapo Mrisho Ngassa na Jerry Tegete wanasubiri nje.
Kwa kuna mtu mmoja kwa Vincent Bandaba Salamba, alikuwa timu ipi?
Na
Yanga hiyo.
Vincent wakati huo ameshaondoka Kagera, ameenda Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo alikuwa Yanga.
Alikuwa Yanga.
Yanga.
Vincent alikuwa Yanga na siku hiyo alianzia nje.
Nje.
Yanga ilikuwa ya moto.
Sasa
Sasa midfield alikuwa nani na nani pale?
kwa Yanga midfielder juu alicheza Athmani Dichuji, alafu chini alicheza marehemu Godfrey Boni Ndanje,
Ndio.
Ndanje.
Mwenyezi Mungu amrehemu kwa.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. 4 na 5 Yanga.
4 na 5 alicheza Wisdom Ndovu,
Njovu Kanavaro.
Wisdom Ndlovu, alikuwa Malawi yule.
akasimama na Cannavaro.
Nadir Harubu Ali.
Kulia alienda Nsajigwa, kushoto alicheza Abu Mtiro.
Abu Mtiro.
Yaani Yanga hiyo iliyoko nje ya moto kuliko hata iliyoko ndani. Kwa sababu wakati Makasemi yuko golini, nje yuko Oben Sekovic.
Oben Sukovic, sawa sawa, yule Mserbia.
Serbia.
Nsajigwa anacheza ndani, Fred Mbuna anasubiri nje.
Du.
Wakati Shamte Ali anacheza, Mrisho Ngassa Alpha yuko nje.
Tegete yuko nje.
Tegete yuko nje.
Kiji.
Sawa sawa bwana.
Kwa hiyo Alafu ni Yanga ambayo ilikuja Kagera ikiwa unbeaten kama ambavyo sasa hivi
Unbeaten, haijafungwa msimu mzima na Ambani ambaye alikuwa anafunga kila mechi. Hiyo ndio mechi ya kwanza Ambani ya kufunga tangu ligi imeanza. Ilikuwa mechi ya 11 ya 12 hivi.
Alikutana na mikakati mizito sana ya kina Said Mourad kwa sababu Bakari Marinzigi alikuwa na akili nyingi, Nasibu Malila alikuwa na nguvu. Said Mourad alikuwa ni mzee wa kusafisha kwa sababu tulikuwa tunamjua, yani mipira ya vurugu anacheza, mipira ya kistaarabu anacheza.
Kistaarabu anacheza.
Alitusaidia sana. Siku hiyo mwalimu alimweka nje Tizo, jamaa mmoja anaitwa Kijiko, ndiye alikuwa namba 6 panga pangua, lakini mwalimu alimweka nje.
Alikuwa Sefu alikuwa anacheza Sefu Kijiko ndio alikuwa anacheza midfield ya chini pale.
Namba 6 alikuwa anacheza Kijiko, alafu namba 8 alikuwa anacheza George Mketo.
George Mketo.
Nabutika.
Pale mbele ndo nikaanza mimi na Temi Felix Buyaga. Katende alitusubiri kidogo.
Katenda alisubiri jambo lifanyike kwanza.
Alikuwa na mechi zake. Hizi mechi zinazohitaji maamuzi magumu, lazima kwanza tukute pale ambao tulikuwa tunajuana na hawa mabwana, kwa sababu wengine tumecheza nao kuanzia shule huko.
Sawa sawa. Na
Mimi sisahau wakati huo winga wa kulia alikuwepo mtu mmoja hatari sana na kuwahi kusifika sana Tanzania, alikuwa anaitwa Ngwai. Sasa hivi ndo team manager wa Kagera Sugar.
Pongwai ndio manager wa Kagera Sugar.
Alikuwa anajiita Kitokololo vote 600,000.
Sawa. Sasa bwana Alando bwana, fanya yote lakini tukimaliza kipindi bwana mtafute Mueda mkae naye chini mjue namna ya kuweka sawa mambo fulani ambayo tuko nayo kwa sasa.
Naam. Hamna tabu, Mueda jamaa yangu sana, tamtafuta.
Sawa, najua wewe mkikao, najua wewe kaa na father huko mambo yatakwenda vizuri. Unajua maisha haya bwana.
Mwambie akitoka studio aje hapa Gwambina hapa, tuna bonanza hapa, tuko wote hapa.
Aya, sawa, umesikia?
Sawa.
Aya, bwana shukrani sana bwana, endelee kutazama Sports AM hapo.
Asante sana, asante sana.
Aya. Bwana umemsikia Alando ametukumbusha kikosi cha Kagera Sugar bwana.
Kagera Sugar hicho.
Sawa, umetukumbusha hii mechi ambayo mlimpiga Yanga goli 3. Vipi Simba walipokuja kule? Hakuna kazi ilifanyika ya maana, Simba akaondoka na viatu vyao.
Simba walikuja sema ilikuwa mara nyingi sana kazi ilikuwepo. Mara nyingi sana wanatufunga Simba.
Ila wewe ile muda wewe mnyama.
Mimi mnyama.
Mimi nachokubali hapo, wewe una kona kona.
Mimi sina kona. Kwa hiyo stress, ya stress kabisa.
Umenyooka hivi kama Dua Saidi. Sawa sawa.
Ukiona tofauti nasema.
Sawa sawa. Ehe. Na unaweza kunikumbusha kitu kimoja. Wakati unajiunga na Azam FC mwaka 2011 kulikuwa kuna habari za Yanga pia walikutaka na Simba itaka kurudisha, mwishowe Azam ndo akakupata. Azam walitumia nini kupita katikati ya Simba na Yanga? Ujue Simba na Yanga sahau kuhusu fedha, lakini wana maarifa ya kusajili. Wakimtaka mchezaji wao wana maarifa ya kumuingia.
Mie nakumbuka nilivyokuwa Kagera Sugar kule, kuna mtu mmoja anaitwa Hamisi, ni mfanyakazi wa Azam. Alikuwepo Hamisi, walipandisha timu ya Azam. Hamisi. Yule baada tulivyocheza mechi Tanga na Azam, kwa sababu Azam walihamia Tanga.
Ndio, ndio.
Tulivyocheza Tanga pale tukafunga Azam. Yule jamaa kwa sababu alikuwa mtaani pale pale Ilala, tunafahamiana vizuri. Ndo akanifuata akapigia simu, Mourad kwa nikamwambia niko kambini. Njoo sehemu fulani hapa Mkwakwani. Nikaenda pale Mkwakwani. Vipi bwana mdogo wangu, fresh fresh. Bwana mimi nimeongea na mabosi wanakuhitaji, kwani huko una mkataba mwaka ngapi? Nikamwambia bwana mkataba wangu mimi Kagera hapa ndo unaishia huo.
Unaishia. Na waliokota dodo.
Nikamwambia mkataba wangu Kagera unaishia. Akaniambia sasa mdogo wangu tunafanyaje haya maisha? Au sio na huku Yanga nakutaka, Simba nakutaka. Au sio bwana mdogo wangu. Kwa hiyo mimi sina pendekezo lolote la kukupendekeza upende timu gani. Umeona? Kaa, fikiria, chagua ofa yako, ofa gani unataka kuenda. Mimi kwanza nikakaa nikafikiria, nikaambia kwa sababu wote nyumbani wote Ilala, basi mimi ngoja kwanza niongee na shemeji yangu, kwa sababu mimi kila kitu changu lazima kipitie kwa shemeji.
Niongee na shemeji.
Umeona? Kampigia simu shemeji, shemeji kaambia shemeji, hapa kuna ofa tatu zimetoka hapa. Imetoka ofa Simba wanataka kunirudisha tena, imetoka na ofa Yanga wananitaka, lakini kuna ofa imekuja ya Azam. Shemeji yangu kaishia hapo hapo. Katika hivi vilabu viwili, kwa sababu kimoja ushatoka, mimi nakupendekeza shemeji yangu nenda Azam.
Ushacheza huku Na mimi nakujua wewe mshemeji yangu, wewe tangu mtoto wewe unapenda Simba.
Cheza huku na ukajua na kujua shemeji yangu tangu mtoto. Wewe twende huku. Basi nikamwambia shemeji yangu haina budi kwa sababu hii ni timu bado changa ndo inaanza. Hapa ni pazuri sana kwa sababu washapita mablaza wetu wengi sana. Wamepita kwenye timu hiyo hawajabahatika kupata ubingwa wala nini, timu imefuata nini, lakini ngoja tujaribu bahati yetu.
Bahati yetu.
Basi yule jamaa kutoka pale nikarudi zangu kambini. Nikarudi zangu Bukoba. Bukoba sasa Bukoba kawa na hasira naye, mwisho wa siku kasira na Yusufu mwenyewe.
Yusufu mwenyewe, Yusuf Bakhresa.
Yusuf Bakhresa mwenyewe. Baada ya kuongea naye, salamu alaykum, alaykum salam, vipi Mourad, safi safi, kwema kwema. Wanasemaje huko Bukoba? Fresh fresh. Basi Mungu akijalia ukimaliza tu ligi tu
Njoo tumalize.
njoo tumalize. Lakini utakutana na nani? Na yule mtu wa mwanzo yule unakutana naye, utakutana naye. Kweli bwana, mimi ligi ilivyomalizika tu Kagera kwanza wakasainisha watu kule. Wakasaini saini, mimi nikagoma. Nikamwambia bwana, mimi niacheni kwanza nirudi nyumbani kakae na familia yangu afu nitajua. Sasa nilikuwa sijaambia chochote. Na hata mchezaji mwenzangu wote nilikuwa sijamwambia chochote kama kuna kitu kinatokea mbaki ya moyoni.
Sawa sawa. Umeweka nalo moyoni.
Sasa katika kitu kinachotokea, unajua kitu cha mpira hakina siri. Kawa wachezaji wangu David Wende na Taita. Tunajua tena baba nashangaa hapa lamba lamba sijui hivi na hivi, nikamwambia bwana mimi sijui chochote ila tuombeni Mungu.
Nimejuaje mimi?
Ila nikamwambia mbona yeye mwenyewe baba nasikia kwa Lumba. Taita mwana, nikamwambia Taita, Taita mwana, mbona nasikia Jangwani hapa nini?
Nani huyo? Taita Magina, mbona wewe unaenda Jangwani hivi sasa hivi? Na ni kweli Taita alienda Yanga msimu huu si ndio akachukua kombe la Kagame hapa.
Alienda Yanga msimu ule. Nikamwambia bwana mbona nasikia?
Kwa hiyo mchomekea mbona wewe nasikia hivi akasemaje?
Mbona umesikia na wewe hivi? Akasema hamna bwana, lakini mimi fresh, sijajua wewe.
Aya.
Nikamwambia na mimi mwenyewe bwana mazingira jinsi ninavyoona yako fresh. Kaongea naye akaniambia basi kausha. Au siwaambie sawa, akachukuliwa. Tukaenda ofisini na gari mpaka Kagera Sugar kule kwenye miwa hapa. Watu tumeambiwa bwana yeye atakwenda Azam. Nikamwambia nani aliyosema nataka mimi kwenda Azam? Mimi ndo mchezaji, mimi ndo naamua. Nishakwambieni bwana, mimi niacheni kwanza nikaongea na familia yangu ili nijipange kwa mara pili na kuja kucheza vipi. Kweli bwana. Wakanipa ruksa mimi narudi nyumbani. Lakini kuna wenzangu washasainishwa zile form mama zile, unajua zile mimi nikakataa zile.
From mama ile
Kwa sababu najua tayari kabisa huku nishaongea na bosi mwenyewe tena, nikaona hapa tena hapa mimi naenda Azam.
Ushaongea na boss tena mwenyewe Yusufu tena.
Nilipofika tu Magomeni kuna mtu mmoja tu Mohamed Hussein Magomeni yule kiongozi yule. Nilipofika tu pale gari hiyo.
Wa Kagera huyo. Mohamed Hussein wa Kagera.
Yule Mohamed alikuwa Kagera. Sasa ndio tukitoka kule tunakuwa tunabeba mchele nini, kwa lazima tufike pale home kwao. Kufika pale tunamuona yule jamaa yule wa Azam na gari pale. Akasimama. Kaambia vipi, poa. Inakuwaje mimi vitu vangu peleka nyumbani? Kaambia usipeleke vitu vyako nyumbani, weka umumu twende moja kwa moja ofisini. Mimi moja kwa moja ofisini Mzizima. Nifika pa, akasema dai Mwenyezi Mungu nijalie kwanza nipate riziki kwanza, maana riziki yenyewe imeanza kuwa mashaka mashaka kweli. Nikaingia ndani kule, kaongea nao vizuri bila matatizo yote, kakubaliana. Nikampigia simu shemeji yangu, shemeji yangu kaambia bwana umeafiki? Kaambia hapa nimeafiki, fresh fresh. Haya, mimi katia wino.
Ngapi? Ngapi?
Mie bwana, kusema ukweli siwezi kuongopa kitu bwana. Unaona bwana. Mimi usajili wangu wa kwanza Azam napata milioni 5.
Nyingi kwa wakati 2011 kwa bado ni hela nyingi.
Ya napigishwa mkataba wangu miwili pale, nachukua milioni 5, nachukua mkataba wangu miaka miwili. Na bila pingamizi, ila ndo riski yangu ya kwanza kuipata hela hiyo.
Mshahara Kagera kwanza ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Mshahara Kagera nilikuwa nalipwa 150,000.
Simba kwa anakupa 300,000.
Simba kwa nalipa 300,000.
Na ese kwa ulishuka kwa 150,000 nzima.
Nusu nzima.
Kwa Azam wakafika shilingi ngapi mshahara na wenyewe?
Azam mshahara nikawa nachukua milioni. Nilikuwa nachukua milioni.
Maisha yalipanda.
Maisha yalipanda, nachukua milioni. Lakini ikawa nina bonus yangu mwenyewe binafsi, nitapokuwa nacheza vizuri nini na bonus yangu ile choice yangu ya nilikuwa hivyo plaza.
Ndio, ndio. Na Azam kwa bonus tena. Sawa sawa. Mambo yalikuwa mazuri Azam FC, mkaweka rekodi ya kuwa mabingwa, yani wachezaji wa kwanza kuipa ubingwa Azam wa ligi kuu 2013 2014. Msimu fulani amazing, Azam ilikuwa ilidhamiria kufanya kitu na ikafanikiwa. Ushindani mkubwa mkiupata kutoka kwa Yanga, Ambao walimaliza nafasi ya pili na ndio walikuwa mabingwa watetezi. Unakumbuka ule msimu purukushani za ubingwa zilivyokuwa, nyinyi na Yanga jino kwa jino?
Nakumbuka kulikuwa kuna upinzani kwa sababu Simba ilikuwa kidogo, ilikuwa upinzani wao kidogo ulishuka. Ikawa sisi tumehamia baada ya Simba na Yanga, sisi tukaingia pale. Tukawa tunaita upinzani na Yanga. Upinzani ulikuwa mkubwa kwa sababu ilikuwepo Azam, ilikuwepo kwanza ina kocha.
Sio kocha, makocha pale kwa Stewart alikuwa.
Ilikuwa ina makocha
Hivi alianza Stewart akaja akamaliza yule Mkameruni Omogo.
Moge, alianza Stewart ndio maana Azam.
Tena Stewart alirudishwa yule.
Kwa sababu hata ule ubingwa wenyewe kwa Stewart.
Stewart alichangia sana. Mimi
Stewart yani katika kitu Stewart na Azam alichangia sana Stewart Hall na Kali Ongala.
Na alikuwa na misimamo mizuri sana. Stewart alikuwa anaipigania Azam itendewe haki za kwanza za kucheza nyumbani against hizo Simba na Yanga, na haki zile za Simba na Yanga na zenyewe ziende pia zichezwe kwenye viwanja ambavyo kuna viwanja Simba na Yanga walikuwa waendi with no reason.
Ya alikuwa
Kwa mfano Simba na Yanga walikuwa waendi Mabatini, lakini hata sasa hivi tena hawaendi Mabatini, lakini Stewart aliforce mpaka Simba na Yanga ikabidi wenyewe waende kucheza uwanja wa Ruvu.
ya
Anasema kwamba Azam wanakuwa wanapitia kwenye njia ngumu sana kupitia ubingwa.
na ya Tanga.
Anaenda Manungu, anaenda viwanja vibovu, anaenda Mabatini, huko Simba na Yanga waendi. Simba akienda Morogoro anacheza Jamhuri. Yanga na Ruvu anachezea Dar es Salaam. Simba Yanga, Simba against Ruvu, Yanga against Ruvu anachezea uwanja mzuri Dar es Salaam.
Dar es Salaam nzuri.
So mazingira yalikuwa mepesi kwa Simba na Yanga kuendelea kutawala soka ya Tanzania na si Azam FC. Lakini alipambana, Stewart alikuwa ni kocha mpambanaji nakumbuka, na ule msimu alikuwa amerudishwa pale Azam FC baada ya makocha kadhaa kuto kufanikiwa kuipa mafanikio Azam FC. Na ilikuwa nayumba kweli kweli, ikabidi wakurugenzi wenyewe wenye timu yao wakasema, Stewart tangu aondoke Azam hajakaa level nzuri sana, wakamrudisha. Na aliondolewa kwa sababu gani? Aliondolewa kwa sababu ya Ngasa mara ya kwanza, sijui si ndio ilikuwa ile.
Hakuna. Stewart kwanza alikuwa kocha afu baba.
Sana nafahamu sana.
Alikuwa kocha afu alikuwa kama baba.
Namjua amefanya naye kazi yule kwa
Alifanya naye kazi vizuri sana. Ni Stewart kali, yani katika hata ubora wangu unaona Azam ndo nilipa ubora mkubwa sana. Yule alikuwa kocha afu alikuwa anajua kumsoma mchezaji. Anajua staili hii sisi tukacheze Tanga staili gani.
Namkumbuka Stewart bwana. Stewart alikuwa na mipango pia ya ushindi uwanjani.
Mingi sana ya.
Alikuwa anajua namna ya kushinda mechi, namna ya kupanga karata zake vizuri.
Anajua hii staili hii, uwanja huu naweza nikamweka Moradi na mtu fulani. Uwanja huu naweza nikamweka Gray Morris na Pasco Wawa. Yaani alikuwa hana ile full culture ile wale wale wale, alikuwa anachanganya. Alafu alikuwa baba kocha, anajua kumwenzi mchezaji.
Timu yake alikuwa mwachi mtu.
Of course, yeah.
Paka Laxon alikuwa anacheza.
Yeah, yeah.
Laxon Kakolaki. Hadi nani yule fullback tatu nani yule nani alikuwa na, yani ulikuwa huwezi mchezaji gani mbaya.
Aji alikuwa anacheza Aji, Malika Ndaula anacheza,
Hata Malika Ndeule alikuwa anacheza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Wandwi alikuwa anacheza.
Wanti alikuwa anacheza kipa Wanti
Umeona Aishi Manula ni mtu ambaye kapandishwa yeye. Umeona bwana. Yani
baada ya Mwadini, baada kuja kipa Hoplen ule wa Yanga, kuja Azam Mwadini. Aisha alikuwa
alikuwa anazungusha fanya rotation, yani kwa mtaalamu wa rotation kiukweli umenipa kitu. Sijaona kocha mtaalamu wa kurotate kikosi kama Stewart Hall. Kama yupo basi mtu atuambie hapa.
Alafu
Watu watakumbuka kabisa yule bwana alikuwa anajua kuchanganya wachezaji.
sana
Kila mchezaji alikuwa anapata nafasi ya kucheza kwenye Azam FC.
yule nilipata historia yake alitupa sisi, nakumbuka ya kwa Uingereza alicheza kina Bob Charlton. Yule ni mkufunzi. Yaani yule ni mkufunzi, na mtu mkufunzi unajua muogope sana. Ana mbinu nyingi sana. Ana mbinu nyingi sana. Najua hapa mimi nitumie style gani na huku nitumie style gani. Ndio maana yule kaifanya Azam imekuwa bora. Na sio Azam mpaka national team ya Zanzibar, kwa sababu anaweza kutokea Zanzibar mpaka tukaja kufikia huko.
Ndio.
Yeah.
Sawa, Mweda. Wakati ukiwa unacheza mpira Azam FC mnakwenda mnachukua ubingwa. Hebu nitajie mechi kizingiti kwenye safari ya ubingwa ambacho mlikivuka. Yaani mechi fulani hivi ya kwamba kuna zile mechi za kumalizia msimu kwamba tunahitaji pointi kadhaa tuwazidi Yanga, kwamba lazima tusipoteze mechi kutokea hapa tuwazidi Yanga. Unajua katafuta mpira za ubingwa races zinakwenda afu nafikia labda mmebaki mechi tano za kumalizia, kwamba bwana hawa Yanga wako hivi na hawa Yanga sasa hivi kupoteza vigumu.
Najua.
Kwa na sisi tunatakiwa tufanye tusipoteze mechi. Hebu tuambie mechi gani ngumu mliipitia kwenye kuelekea mechi tano za mwisho?
Mechi ngumu niliyoipitia, unajua kuna mechi gani hiyo ilikuwa inatupata mwafaka wa ubingwa? Ilikuwa mechi ya Mbeya City.
Na hiyo ndio ilikuwa ya pili kuelekea mwisho.
Ya ile mechi ya Mbeya City ndio ilikuwa ngumu sana.
Wale jamaa mechi ya kwanza kuja waka draw na nyie 3-3, na nyie mlitoka nyuma.
Yep. Ile mechi ile ndio ilituharibia ile mechi ya hapa kwanza. Acha kule. Ile mechi ya Mwageni yeye ile tunafunga tunarudisha, tunafunga, yani ile mechi ile.
Mwagani yeye ya teacher.
Hamna siku katika mechi ile tulijiona, yani kwangu mimi nilijiona leo vipi? Mbona siku zote haitokei kitu kama hichi?
Umetaja mabraza wako wengi sana hapa, lakini hujamtaja Nyoso. Nyoso si mtoto wa Ilala mwenzio yule.
Nyoso blaza, Nyoso blaza, yani kabla zangu kabisa kwa sababu Nyoso nimecheza naye lakini alikuwa mkubwa kidogo, nimecheza naye kidisi kidisi, yani kuna timu moja ilikopo nini?
Hamjacheza pamoja udogoni kule Ilala kule. Lakini alikuwa mkubwa kidogo kwako. African Star.
So African Star. Ilikuwepo inaitwa, ilikuwa papa pa Ilala vijana hapa. Shauri Moyo hapa ilikuwepo.
Shauri Moyo Kids ye. Ndio Shauri Moyo.
Nyoso nilimpata kidogo, alikuwa kidogo mimi bado mdogo mdogo nacheza, lakini yeye mkubwa mkubwa.
Nyinyi Nyoso mtoto wa Ilala, unajua mtu mmoja mtoto wa Ilala.
Nyoso brother, Nyoso brother Nyoso hana matatizo.
Juma Saidi.
Wajina
Watu wakimuona Nyoso wanaweza kumfikia vitu vingi. Nyoso agusi pombe na hata wanaomfikiria atumii.
atumi.
Umeona bwana.
Nyoso, yani mablaza tumeishi nao, nashukuru Mungu wengi sana.
Ya wapi.
Nyoso, Boba ni Akilimali, yani wengi sana.
Sawa, sasa nataka kujua ile mechi huku beki wa Mbeya City Juma Saidi Nyoso, si ndio?
Nyoso huku Nyoso, mimi Agrey.
Na beki wa huku wewe. Na Glevolis. Sasa kuna wakati mabeki wote walikuwa wakorofi wewe na Agrey sio mabeki wa ungwana hata kidogo.
Mimi nilikuwa na Agrey.
Na kina Nyoso wenyewe walikuwa hivyo. Sasa kuna wakati inabidi mtoke mwende sehemu moja. Kama mnakuta kuna wakati mnahamia kwenye goli la wapinzani na kuna wakati mabeki wa wapinzani wanahamia kwenye goli lenu. Unajua zile purukushani kwenye kona zile.
Najua kwenye kona zile.
Ilikuwa inakuwaje sasa kwa mfano nyinyi mkiwaendea wale afu Nyoso anajua sema mtoto amekuja huyu mtoto wa Kipemba huyu nuksi huyu, ilikuwa inakuwaje purukushani zile?
Mara nyingi sana Nyoso nikiwepo kwenye kona ana shout asipige kichwa, asipige kichwa. Lakini mara nyingi sana Nyoso alikuwa anakabana na Gray.
Ndio. Pale wote vichwa ngumu wale.
Yote vichwa ngumu.
Na wote wanafahamiana wale. Kazi ilikuwaje?
Kazi ilikuwepo. Kazi ilikuwepo nzuri sana.
Agrey ujue mwamba.
Gray Ninja.
Agrey mwamba yule. Agrey kwa pasua pasua sana watu.
Gray Ninja.
Ila kuna mechi nao walimpasua na Agrey, kuna mechi moja walimpasuaga.
Taifa.
Agrey yule huku alikuwa na bahati mbaya kweli na Agrey. Akienda paka pasua, wanaweka kwenye macheo wanapeleka.
Agrey mwamba. Kuna mabeki yani kusema mwamba ni wapo mwamba. Kuna watu yani unaona kabisa stili Bob Cotton, Kevi, unaona mpaka leo bado tunazima.
Sawa sawa. Tusimulie hiyo mechi ya Mbeya City kule Mbeya, ambao wasema mechi wa kizingiti kweli kweli.
Ile mechi ilikuwa kizingiti kweli kweli, mpaka kuwafunga ilikuwa ngumu sana. Na nakumbuka goli aliwafunga Kiple.
Waliwatangulia ama ilikuwaje?
Wale walitangulia, tuliwafunga 2-1 nice.
3-1, kuna goli la tatu ndio kama lilivunja mechi fulani hivi.
3-1.
Alifunga mcha lile.
3-1 alifunga ncha.
Kwa kama kuna dalili za mvua mvua, ule mpira ukija kukanasa kama umekufa hivi, we mcha bwana, mcha bwana amenikumbusha Vialli bwana.
Mvua ilikuwepo. Vialli msema kevu.
Yupo Vialli yuko prison.
Kevu. Alikuwa polisi alikuwa Dodoma.
Sasa hivi yuko prison. Yuko prison sasa hivi nafikiri.
Yuko prison.
Maana kutoka Dodoma Jiji, alikuwa Dodoma Jiji, atakuwa yuko prison.
Dodoma Jiji.
Leo tutamuona pale.
Alikuwa prison yuko na Kalie dogo ile Kalie.
Alikuwa Dodoma Jiji.
Sefu
Dodoma Jiji ilikuwa na Seif Karie.
na Sefu Kalie.
Sasa hivi Dodoma Seif Karie kabaki Dodoma Jiji, yeye kaondoka.
Kaondoka.
Nafikiri yuko prison, sijui.
Ncha Stuart Hall mambi kitu.
Alikuwa anamkubali sana.
Faulo zote ncha.
Nakumbuka yule Hamisi Mcha yule, kuna mechi moja tunacheza Taifa Stars na Mozambiki hapa. Hadi half time tushapigwa goli hizi 2-0.
Mbili Akaingia.
Umeona bwana. Kipindi cha pili Mcha kaingia akapiga goli zote mbili, tukatoa draw ya 2-2.
Draw.
Sasa tumekwenda kule kwao, ndio hiyo mechi ambayo ilikirukisha sana. Ile mechi ilikuwa sisi tuna force draw twende kwenye penalti.
Draw niliyekuwa nje kwanza. Nikaja kuingizwa.
Wale jamaa Mcha ile mechi ya kule alianza, huko alianzia benchi.
Alianza ncha.
Ile ilikuwa no sijui ilikuwaje Samatta, maana tulikuwa tuna Samatta ile mechi, Samatta alipambana sana.
Ile nakumbuka.
Ile mechi tulifunga goli 1-0 bwana.
Tulifunga goli 1-0, si ndio? Baada ya kufunga goli mila kwanza la kichwa tuanza nini? Ile mechi tulichezeshwa pale, alichezeshwa Cannavaro, alichezeshwa Kevi, Nilichezeshwa mimi nilichezeshwa kama fullback. Ile mechi.
Shomari Kapombe alicheza hiyo mechi.
Ile mechi ya Shomari Kapombe.
Wewe unachanganya mechi mbili. Kuna mechi ya Harare na mechi ya Mozambiki. Kwa sababu ya Mozambiki.
Ya Mozambiki
Ile ambayo tulipigwa mkawa mnalialia wewe na Kapombe mlilia.
Na tulilia sana, tulifungwa kweli na Kapombe huko 2-2.
Kwa sababu tulitoa 2-2. Kwa hiyo kule tufunga goli 1-0, alafu walitunyima na penati, alafu kuna goli sijui kuna incident fulani ulifanya wewe, it was like tulikuwa tupewe kitu tulinyimwa kama sio penati.
Goli 1-0 na penati ndio. Penati ilikuwa vipi unajua?
Penati.
Ilipigwa kona. Kupigwa kona au sio kona posti ya mwanzo. Posti ya mwanzo mimi nikaenda kuibia mbele nikapiga ndosi. Kupiga ndosi yule kipa kaenda kuwavamia watu. Refa ndo akasema faulo.
Sawa. Tulikuwa tunamzungumzia Hamisi Mcha.
Mcha Vialli.
Ndo alifunga goli la tatu kwenye mechi na Mbeya City. Au sio bwana? Kipi kinakufanya uikumbuke hiyo mechi ya Azam na Mbeya City ya marudiano kule Sokoine?
Kilikuwa kinanikumbusha kwa sababu ile mechi kwanza ilikuwa ya mvua. Alafu Stuart Hall alilazimisha yani watu wa nyuma yani tucheze mbele ya tusicheze nyuma, kwa sababu mechi ya pressure, alafu tulikuwa tunakitaka kitu cha ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wetu tulikuwa tuna pressure. Kwa hiyo walikuwa hapo, yani ilikuwa ni tunatafutwa kwa mbili na hali yani tuwafunge, yani kwa hivyo tuwafunge. Ila ilitokea mistake walituwahi pale, wakaja kutuchanganya kabisa akili yetu, kasema huku sasa huku tutaenda kufanya nini upande wa pili baada ya hawa wakija kutufunga. Lakini Mwenyezi Mungu haja kutujalia baada ya Stuart kuja kubadilisha mfumo wake tena. Ikawa sasa ule mfumo sasa akaubadilisha, akasema sasa baada ya kufungwa sasa tufusini goli, haina kuanza, weka hapa tupa. Ikawa sasa tunatumia urefu wetu.
John Bocco pale anaongoza mashambulizi.
John Bocco, kaingia Bocco pale, akaingia Kipre Baru, akaingia na Nyarwanda na nani
Bocco, Kipre Cheche, Kipre Balus, ni nani? Kuna ule Mnyarwanda bado mzuri mzuri ule nani, namba 6 yule midfielder Migi Migiraneza, Jean Baptiste Migiraneza.
Migi Migireneza, Migireneza, Pistie, we
Alafu kuna mtu alikuwepo kwenye ile timu ya ubingwa Majwega Brian.
alikuwepo Majego Brian, alikuwepo Didier Kavumbagu, Didier,
Didier Kavumbagu, sasa ile Burundi alitoka Yanga yule.
Gaudens Mwaikimba, wote walikuwepo.
Gaudens Mwaikimba bwana, silaha ya maangamizi bwana. Na alichangia sana ubingwa mechi za mwisho mwisho zile.
Alichangia sana ubingwa mechi za mwisho alicheza na ile.
Alipiga magoli mechi na Ruvu Shooting yule, magoli mawili alifunga.
Ndio Stuart akasema sasa hivi aishi wewe tupa watu waruke. Basi akitupa, kwa sababu akiruka tu mmoja akinodi tu watu wanaenda kuibia. Ndio ilitupa chachu kurudisha ile goli na kuwafunga.
Na kuwafunga sawa sawa.
Kipa alikuwa Buruani marehemu.
Marehemu David Burani.
Burani fulani.
Sawa sawa. Ikawaje sasa wewe ukaondoka Azam FC baada ya kazi nzuri na heshima iliyotukuka pale Azam FC?
Mimi baada Azamu kwanza ilikuwepo mechi kama ligi kuu, mechi kama 5 hivi ishe, mkataba wangu ulikuwa ushaisha Azam. Stuart alinipigania sana na Kali. Alinipigania sana sana. Sijajua tena kwenye kabineti ya uongozi ilikuwaje, walipanga bajeti yao vipi tena. Labda walipanga bajeti yao mradi tena uende tulete watu wengine kwa sababu riski.
Riziki na riziki ishafikia mwisho haina rejea.
Yeah, huwezi mwisho wake huwezi kuipinga. Ndio ilikuwa hivyo tu mkataba.
Sawa, ukaenda Saraswati ya Nepal. Hii nafasi ulipataje?
So la Swati ya Nepal nilipata nafasi ile kwa ndugu zangu waliotangulia kwenda kule.
Kia nani?
Ilikuwa brother Shedrack Msajigwa, ilikuwa Pius Kasambale, ilikuwa na Marehemu Ndanje na Oscar Yona Ndabila. Ndio nilipata chachu ya kwenda kule.
Sawa, kuna mwamba mmoja hapa anaitwa Thousand Frank. Amenitumia message nauliza, vipi kama mchezaji akicheza na timu asiyoipenda Yanga inakuwaje tofauti na kucheza timu anayoipenda? Umeelewa jamaa? Yani kwa mfano unacheza Simba, ni timu yako unayoipenda, sawa, unaichezea, na unajikuta unachezea Yanga hauipendi, kuna tofauti gani?
Nimemuelewa. Yep. Yep. Yep.
Ingawa wewe hujapitia huo mtihani. Ili swali sio la kwako. Swali kama hili, hebu ngoja, swali hili nitamtafutia mtu akulijibu hili swali. Japo watasema unapokuwa kazini hamna chochote, lakini tutamtafutia mtu akulijibu baadaye. Twende kwenye swala lingine kwamba swala sote nani alikupa mchongo wa swala kwamba hii Nepal nani alikupa?
Mchongo wa Saraswati lilikuwepo watu walikwenda first time.
Ndio amenipa mchongo ule, lakini mchongo uliondoka naye mimi ni Pius, tuliondoka pamoja Sambale.
Sambale. Nani sasa yani agent wenu alikuwa ni nani? Yani mtu bwana, tiketi hapa, visa hii hapa. Yani alopambana wewe uende ama ilikuwaje yani?
Hamna agent, hamna nini, nauli zetu wenyewe.
Nauli zenu wenyewe na passport
Passport zetu wenyewe, nauli zetu wenyewe.
na visa mlipata wapi?
Visa tuligongea kule kule Nepal wenyewe, kwa sababu Nepal unagonga visa.
Kwa hiyo mliondoka hapa bila visa.
Tumeondoka hapa bila visa.
Mlipata invitation. Maana si lazima kuna document toke kule mtambuliwe. Au safiri kienyeji hapa ujue, upande ndege
Yapo tulipata dokumenti ya ile club, ilitusaidia ile club.
wale watumie. Okay.
Ile club ilitusaidia baada ya kufika hapa, na wale wakasema kwa sababu kina Pius ushaenda mara kwanza na washafanya kazi, wakasema bwana sisi hawa tugonge visa, tutaenda kuwagongea visa pale pale nyumbani kwao. Kwa hiyo tukaenda kugongea visa pale pale airport ya kwao.
Sawa sawa. Pale ulikaa msimu mmoja ukatoka ukaenda Himalayan Sherpa na yenyewe ni ya Nepal pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama ulivyoondoka tu Kagera kwenda Azam.
Kagera Azam.
Maslahi ilikuwaje? Mlikuwa mnalipwaje huko?
Kimaslahi kule ilikuwa tunalipwa kidogo tofauti na nyumbani. Huwezi kuzidi Simba au Yanga au Azam. Lakini kwa vilabu vingine vingine hivi kidogo.
Ulikuwa unalipwaje? Kwa kiasi gani? Walikuwa wanalipa kwa mfano kwenye
Yaani kule tulikuwa tunalipwa hela usajili hamna.
ndio.
Unalipwa mshahara.
Mshahara ulikuwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Mshahara tulikuwa tunachukua kwa mwezi, mimi nilikuwa nachukua 1,200,000.
Ila wapi?
Hela ya kule.
Ya Nepal ambao kwenye shilingi yetu ni kiasi gani?
Yaani hapa Bongo change sijajua ni bei gani. Lakini naonesha hapa Bongo ni hela ya kwao na huku Bongo ya kwao kidogo iko juu. Yani kuchange nyumbani hapa kidogo inakuwa nyingi.
Hawalipi kwa dola.
Alikuwa lipi kwa dola.
Na ilikuwa ukichange ile ukivunja vunja uko na yaani mlishindwa kujua change yake na inakuwa ni shida.
Change yake nilishindwa kujua kwa sababu nilikuwa bado sija nini vizuri pale.
Wewe ulikuwa mtu wa aina gani? Wa kumake hela ama kama inavyoingia ndivyo inavyotumika?
Tulikuwa mimi nilikuwa na kumeki kwa sababu ilikuwa ikiingia kuna bosi wetu mmoja alikuwa anatusendia huko nyumbani. Kwa sababu ile nchi uwezo
Sasa ukituma nyumbani alikuwa hakwambii bwana imekuwa shilingi ngapi hiyo?
nyumbani nilikuwa nikituma kwa ile 1,200,000 nyumbani kwetu kwa hela kwao kule kichenji nilikuwa namtumia yule, ilikuwa kama inaweza kufika 3.5 milioni hivi.
Kuna mtu kaandika message hapa aitwa Athumani. Walitumiwa rushwa Agrey, Munishi na Morris. Huo ndo ulikuwa mwisho wa Said Mourad Azam.
Yeah. Of course.
Mlitumiwa kwa rushwa. Sina na Erasto Nyoni alikuwepo kwenye misakata.
Ile sakata ilikuwa mimi, Erasto Nyoni, Dida na Gray.
Sawa sawa. Na mwisho ilikuwaje? Ndo wewe haukurudi lakini wenzako walirudi.
Mwishoni ilitokea lile tatizo baada ya mwisho TAKUKURU kufuatilia, ikaonekana hakuna jambo lilofanyika. Tukarejeshwa, lakini kwenye kurejeshwa ilikuwepo kuna tukarejeshwa watu wawili. Alikuwa anakurejeshwa Gray, alirejeshwa Erasto.
Okay.
Umeelewa?
Ngoja kidogo, namshukuru ndugu yangu Mshamu wa TBC. Ametusaidia, ametuhakikishia kwamba Hamisi Mcha Vialli yuko Tanzania Prison msimu huu. Msimu uliopita amekuwa Dodoma Jiji, au sio? Ilikuwaje?
Ilikuwepo tulicheza mechi, kucheza mechi ilikuwa na Simba tukafungwa 2.
Na Simba mkafungwa 2 sijui.
Kwangu mimi kama mchezaji ilikuwa chachu ya ilikuwa siku ile ilikuwa sio yetu, ilikuwa bahati yao.
Mlitoa maboko.
Ilitokea mistake.
Mistake gani?
Mistake ilitokea ni kuseme kwa wachezaji walikuwa mule ndani.
Ndio.
Inaweza katokea mistake yako wewe mwisho wa siku kija kumalizwa kwangu mimi.
Au unajua haya mambo haya. Kwa mfano umesema ya kina hivyo pale Morogoro.
Kama blaza mwepesi.
Hivyo ndio mtu kama mwepesi wa kuokoa. Sasa yani nani alitoa boko kati yenu? Kuna mtu alitoa boko ama ameonekana kama mnacheza? Unajua organization na defense line.
Yep.
Yani Erasto Nyoni, si ndio? Alikuwa mbavu.
Mbavu.
Wewe katikati na Gray katikati, goalkeeper wenu Dida, watu wanne.
Watu wanne.
Kwa alionusurika hapo ni mbavu moja ambaye sijui alikuwa ni nani, alikuwa
Mbavu moja. Waziri Salum.
Waziri Salum Mzanzibari.
Yule Mzanzibari yule. Yeah, Waziri Salum.
Yeye alionekana smart kwamba kuhusika.
Yule smart alihusika.
Ila nyinyi ndio
Lakini sisi hapa ndani ndo tumehusika na lile jambo. Lakini nitaka lile jambo lilivyotoka kwa mimi binadamu, kwa sababu tuko wengi. Mimi mwisho wa siku nikaja kufikiria, mbona imetokea kitu kama hichi?
Je, sawa nimecheza chini ya kiwango. Naambiwa nimekula pesa. Mbona hii pesa haijanifikia? Sasa nikauliza, kwa sababu hii group tulikuwa watu wengi au kuna watu hapa wamechukua wakasema tutagawana na watu afu mwisho wa siku sipewa.
Afu wewe ukupewa?
Hapa kuna nini? Kwa mimi moyo nikasema mimi najiamini kwa sababu tangu nilivyoanza kutoka kwa Ashanti hizo hela kama tungeanza kuchukua Ashanti. Leo tunafikia Azam kuja kuchukua hela kitu kama hichi hakuna. Hii najua hii ni mipango ya riski tu. Unaona? Ngoja niache. Basi tukaacha. Nikasema mimi siwezi kwenda popote, mradi umeenda TAKUKURU na amenisimamisha, haki zangu nazipata za msingi, siwezi kwenda kuhangaika sehemu aina yoyote. Mimi cha msingi ni mazoezi, pumzisha akili yangu vizuri. Basi wenzangu kawa wanashughulikia vizuri.
Kwani mlikwenda kuhojiwa mpaka TAKUKURU?
TAKUKURU niliitwa pale Taifa Kona pale. Tuliitwa.
Si mchezo.
Tukahojiwa nini, tukaulizwa, mimi nikaambia mimi sijui chochote, yani nimeona kama sijui lolote, lakini sijachukua hela na nimecheza mimi mpira naona perfect. Labda siku ile Mwenyezi Mungu hajanijalia toka nataka kuamka wangu mimi nimeamka vibaya nikatokea mistake.
Sema mambo kumbe sio ya mchezo mchezo.
Yeah.
Hii unafikia mtu kama Dua akipelekwa TAKUKURU si atayajaza yule.
Nimefika TAKUKURU, nimefika TAKUKURU.
Atayajaza yule Dua kwa Yesu.
Mwisho wa siku sasa ikajulikana ukweli hakuna. Ukweli ikajulikana hakuna.
Hakuna. Lakini ndo riziki yenyewe imefikia tamati.
Ndio riski.
Sawa. Sawa. Pale Nepal na kwenyewe umecheza cheza mwaka elfu, kwanza niambie kwa ujumla pale Nepal maisha yalikuwaje?
Nepal kwa ujumla maisha yalikuwepo. Nchi yao ni ngumu.
Kifedha.
Nchi yao ni ngumu kifedha, lakini wanajua kuboresha mpira.
Okay. Nasikia wewe, nasikia mzee ulikuwa unaishi na mwanamke kule wa kule kule.
Kule nilikuwa Nepal, nilikuwa siishi na mwanamke. Baada ya kusafiri Nepal kwenda Hong Kong ndio nilikuwa naishi na mwanamke.
Okay. Ilikuwaje umetoka Nepal umeenda Hong Kong?
Baada ya kutoka Nepal kwenda Hong Kong, ilikuwepo pale Nepal kulikuwa kuna masuala ya rais. Ile nchi ilikuwa hamna rais. Wanachukua kwa majimbo labda Morogoro, Mwanza, Mbeya. Kama miaka miwili ilikuwa ligi hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza zile tournament zile. Tournament zile. Yeah.
Sawa, na Hong Kong mambo yalikuwaje?
Hong Kong nilivyokwenda mpira upo, ila ulikuwa connection.
Mlikosa
Tulikosa connection kwa sababu sisi tuliondoka kienyeji wenyewe.
kienyeji. Sawa sawa. Ukarudi nchini ukajiunga na Friends Rangers baada ya muda mfupi, msimu wa pili tukakusahau Kagera Sugar.
Yeah.
Kagera Sugar na kwenyewe hujadumu sana, umeondoka.
Ndio.
Nini tatizo?
Tatizo bwana
Au ndo uwezo umefikia kikomo?
hakuna.
Uwezo bado upo.
Uwezo bado upo, ila kila kocha na full kachali yake.
Lakini timu nyingi msimu huu mbona hujacheza? Kuna Mageita huko, kuna timu za championship na zinalipa vizuri nyingi tu.
Timu ni nyingi kwa sababu timu ni nyingi na mpira wetu sasa hivi umebadilika tofauti na ile zamani. Unaweza kusema huu Mourad, mtu mwingine akakwambia Mourad, mwingine akaongea vile vitu tofauti.
Lakini mwisho wa siku uwezo uwanjani.
Lakini mchezo wa mpira sio chumbani, mchezo wa mpira pale uwanjani.
Mwisho wa siku uwezo uwanjani, unakwenda baba, mimi nataka nifanye mazoezi na nyinyi mkiwa mnafaa, nipeni fomu.
Yeah. Na mimi sasa hivi niko be free. Niko uhuru. Ukinihitaji nakuja, nafanya kazi yako, umenikubali, tadili na wewe. Yaani kubali nitaenda kutafuta sehemu nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mimi niko free kwa lolote.
Kwa mfano dirisha dogo pale mzee Minzio anakuja, bwana Mwenda nataka uje ufanye kazi nayo ndani hapa. Uko tayari? Au Maximi anakuja, bwana mimi nakujua mtu wa kazi, rudi nyumbani Kagera.
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari kabisa bila matatizo yote.
Sawa bwana. Walimu wa mpira bwana, moja kati ya matatizo yenu kwenye klabu zenu ni kuta. Kuta zenu zina nyufa sana. Sasa kifaa hicho hapo kipo sokoni, au sio bwana? Hata Yanga wakija utakubali Yanga?
Na mimi cha msingi ninapofanya kazi ndio ninapokuwa naweka focus.
Lakini sasa si mnyama, likitokea boko watu wananchi wanakimbia na wewe mitaani.
Na mimi hamna basi ndo vaa basi sio Simba hii, nyama Yanga hii.
Sawa bwana. Okay. Nataka unisimulie mechi hii kama mechi ambayo uliwahi kucheza Taifa Stars, hauwezi ukaisahau. Umekuwa una bahati tangu wakati wa Maximo, Matnoi umecheza wakati wake, hata Mkwasa na wenyewe umecheza.
Yeah. Parson Mkwasa.
Mechi moja ya Taifa Stars ulicheza ukasema mwamba, mimi hapa nilipigania nchi yangu.
Mechi moja ilikuwepo Kocha alikuwepo nakumbuka marehemu Mashi na huyu person. Ilikuwa Kenya hiyo. Tunahamishwa uwanja cha Jan Poulsen.
Jan Poulsen.
Kenya hiyo, maana tunapelekwa Uhoro, sijui uwanja wa Uhoro wa tope, kuna uwanja mmoja wa tope ule, challenge ile, unakumbuka challenge ile?
Challenge ile sawa sawa.
Walitufunga Zambia sijui nani walitufunga goli moja la kichwa wale. Walitufunga wale Zambia. Alafu baada ya dakika kama sijui za mwisho sijui za mwanzoni ikapigwa kona, mimi nikaja kutushusha ndio sikawa 1-1.
Moja moja.
Ile mechi ile kocha kabla kutoka kwenye kambini pale aliwatabiria wachezaji. Akaambia hii mechi huyu anafunga
Kocha nani huyo? Kim Poulsen.
Kim Poulsen. Mechi hii huyu ndo anafungia mechi hii. Kwa hiyo atafufungia mechi hii huyu kuna zawadi yake nitampa.
Na kweli bwana ukafunga bwana, ukasare 1-1.
Na kweli nikasare 1-1.
Ile ilicheza uwanja nani wapo pale pale Nairobi mjini pale ile mechi ile.
Tulikuwa sio Nairobi mjini. Tulihamishwa, mvua ikatuhamishwa tukapelekwa huku.
Ndio uwanja fulani hivi mafuta mengi.
Ndio wanatoa mahoro sio mahoro sio watope unatope hivi mji ya mji.
Na ukumbuka wa jiji ametoka kidogo nje ya mji mdogo kama viwanja vya Azam hivi au nani vya EF, viwanja vidogo vidogo vile.
Vaza vile.
Nakumbuka uwanja kwa unaitwa nini ule bwana nje ya mji, ni mji mwingine mdogo kama vile Kibaha hivi.
Huko Kenya nje ya mji mdogo.
Nakumbuka sana ile mechi.
Ile mechi ile.
Ndio kulikuwa na Doki kule.
Na Doki na marehemu yule mwingine yule mzee wa Yanga yule Santana anavaa mnyago nyago za timu ya taifa.
Marehemu Ali Yanga.
Ali marehemu Ali Yanga.
Mungu apumzike kwa amani. Sawa sawa.
Ya Mwenyezi Mungu amrehemu.
Okay. Hiyo ndio mechi ambayo naikumbuka na ulifunga magoli. Ulikuwa unafunga funga. Ni upi mtazamo wako kwa soka ya Tanzania kwa sasa hivi unaionaje? Kwa maana ya kwamba miaka ile wewe uko on fire miaka 2012, 13 na sasa hivi unaonaje? Vijana kazi wanaifanya kwa kiwango ambacho wewe unaona ni sawa sawa?
Vijana kazi wanafanya ila usikivu ndo wanaoshindwa. Yaani kuelewa kama hapa mimi niko kwenye muda gani. Yaani kuelewa tuseme tushamfunga Yanga, tushamfunga Simba au tushamfunga Azam, kuwaheshimu ndo wanaposhindwa hicho, yani kuwaheshimu, yani kama sisi tunacheza timu kubwa hapa. Kuna mafansi, umeona bwana. Sisi tuko wenyewe, sisi tuko sisi na refa. Kwa hiyo wana gap kubwa na mafansi. Kwa hiyo kama light wakiwa wini ku balance lile goli kwa wasirudishe, wanakuwa wanashindwa sana hapo tu, makini wanashindwaga sana jana sasa.
Sawa. Kuna wakati ulikuwa unacheza timu ya taifa ya soka la ufukweni, bado unaendelea?
Na kama kawaida. Bado naendelea kama kawaida.
Sawa sawa. Sasa tutaangalia picha hapa kidogo, alafu tutarudi kumalizia.
Naam.
Kama picha ziko tayari tuangalie namba 1 mpaka namba ngapi ambazo ziko tayari hapa. Zitakuwa zinakuja. Haya, hii inakukumbusha nini? Mweda huyo bwana.
Mwenda hii inanikumbusha tuko zetu na timu ya taifa kama Msumbiji au wapi?
Wapi hiyo? Hii Harare.
Harare hii.
Simuona li uwanja hilo, National Stadium Harare.
Hii Harare hii ndo nipiga goli la kichwa hii, nakumbuka Harare hii.
Ulipiga goli la kichwa ndio hii mechi. Sawa.
Tumbadi huyo.
2-2. Goli la huko alifunga John Bocco, tunawapiga goli 1-0.
2-2.
Kwenda kule tukatoa draw 2-2, goli nafunga wewe na Ulimwengu.
1-0 Na ulimwengu. Hii naikumbuka Harare.
Sawa sawa. Haya huko na baba yako hapo Jamal Bakhresa. Alikuwa anakuambia nini tena huyo mzee? Hapo babu Cheche kule.
Mzee
Memory hizo bwana.
memory hii faza yangu mwenyewe. Hii bwana, tulikuwa tuko zetu Kagame Rwanda hii. Tuko uwanja mmoja hapo. Tulikuwa tunacheza friend match. Hapa ndo alikuwa ananiambia, umeona hao wanavyocheza? Nikaambia yeye naona wanavyocheza. Sasa nataka ukiingia, kwa sababu mechi hii kwa friend match walikuwa wametufunga. Nataka ukiingia ukasazishe ile sehemu ile pale, ukasazishe vizuri vile vichwa vyako. Sasa mimi vile ndo navitaka. Wale pale usimuona pale walikuwa wanacheza, sasa mimi nataka ukabadilishe pale. Ndio alikuwa ananiambia hapo mjomba Boy hapo.
Bui yule. Haya bwana, tena nyingine. Ehe, hii unaikumbuka hii?
Hii naikumbuka maboresho hii.
Ilikuwaje?
Hii Karume hii.
Ilikuwaje?
Hii tuko kwenye training mazoezi. Hii naikumbuka tumefanya mazoezi
Hii mechi mlikuwa ya Taifa Stars, mechi ya kirafiki na Taifa Stars na Taifa Stars maboresho.
maboresho.
Hapa Chuabui alikugonga ukaumia.
Nikaumia nikatoka.
Lakini baadaye ilipoundwa timu ya pamoja ile, wewe ukachaguliwa kwenda timu ya taifa.
Timu ya taifa ndio maboresho hiyo.
Sawa sawa. Nyingine?
Hapo wasaliti wawili hapo mmekutana.
Mtu mabadi hapo.
Na msaliti mwenzio. Alafu mpo na kapteni.
Nyoni huyo. Bana.
Mpira wa bongo bwana.
Bana mpira bongo yaache.
Sawa.
Hii naikumbuka hii.
Wapi hiyo?
Hii naikumbuka kama Harare tulikuwa tunakula kabla kwenda kwenye mechi.
Harare wapi? Azam FC.
Ya, hii Azamu.
Hii Azamu hii.
Hii nembo kweli Azamu imenichanganya nini? Hii Azamu nakumbuka hapo, unajua hii? Hii nakumbuka tuvoenda Msumbiji. Hii nakumbuka tuvoenda Msumbiji tu.
Kwenye nini, kwenye mechi gani?
Msumbiji hapa kwenye mechi tulikuwa tunacheza na nani bwana? Hawa tuliowataja sasa hivi hawa.
Nani?
Seleviera.
Ferroviaro.
Ferroviera. Tulikuwa tunakula hii. Hii nakumbuka hii.
Aya, sawa, sikumbuki, tumesafiri sana na hii timu. Sio South Africa hii?
Hii sio South Africa. South Africa naijua, South Africa tumepiga nje. South Africa tumepiga nje. Nchi tumepiga nje, afu nyingine tumepiga ndani tunakula.
Sawa, hii nyingine Mueda bwana, huyo Malika Ndeule. Na mkuu wa mkoa Malik Bek Sadiki, yule pale Rastonyoni.
Malikanda yule na mkuu wa mkoa Sadiki mwenyewe. Hii Chamanzi.
Chamazi bwana, Chamazi yetu bwana, jezi ya ubingwa hii bwana hii.
Hii Chamanzi yetu hii. Kola hiyo.
Da bwana, hii jezi walipigwa watu hii bwana.
Pigwa watu sana. Malikanda yule Moradi.
Jezi ilikuwa tamu sana. Hii jezi ilikuwa kutana na Azam katoka salama, mshukuru Mungu.
Sana.
Kipa cha kukose, boko kukose.
We.
Ah wewe.
Na cheche yenyewe wapo baada ya Rasonyoni hapo.
Twende nyingine. Mueda. Maisha ya Azam yalikuwa mazuri.
Sana, sana. Hii Zanzibari naikumbuka hii.
Hii Sawa sawa.
Hii Zanzibar hii. Hii Zanzibar hii. Nimeona vile vitundu vitundu vya chini kwa sababu ukikaa kwenye benchi kuna vitundu fulani chini.
Sawa.
Hii Zanzibar hii.
Sawa sawa. Nyingine? Bwana, hii national team hii.
Hii national team afu wapi? Kuna hoteli moja ipo kwa Somali, mtaani Somali hapa Lindi na nini Lindi gerezani.
Gerezani gerezani
Hii nakumbuka, hii nakumbuka David Wende hapo.
beki wa mpira we. Kuna midfield wa mpira. Twende nyingine. Kuna kapteni wako hapa.
Hii iko na captain wangu tunaenda Mtwara hii kwenye game hii. Hii nakumbuka hii. Nenda Mtwara kwenye game.
Sawa sawa. Sawa. Tena nyingine. Mimi nataka ipacha sasa, mrudi tena mchezo yote pale Geita Gold bwana.
South Africa hii hapa hii. Hii South Africa national team hii. Hii nakumbuka national team South Africa hii.
Rustenburg.
Johannesburg hiyo.
Rustenburg ilikuwa.
Hii sio hoteli ya jinsi ilikuwa jinsi moja hii.
Twende nyingine.
Zungu Chamanzi.
Ame. Wapemba wawili hapo.
Hii Chamanzi kwenye udambu udambu wetu pale. Kumbuka.
Sawa sawa. Tena nyingine. Bwana. Huyo Mueda bwana, huyo bwana na kapteni wake mnashangilia.
Mwenyewe kapteni kaja kunizuia hatusikii.
Kafanani hapo?
Hii mechi hii katika kumbukumbu yangu
Hiyo Simba hiyo.
hii Simba hii.
Simba ndo kafa hii.
Hii Simba ndo kafa hii. Boko anafunga ndo kaambia tusisikii na kamfuata kapteni. Dogo kabisa hii.
Sawa. Tena nyingine. Hapo Mueda yuko na Donald Dombo.
Ngoma mwingine
Huyu striker alikuwa namna gani huyo?
Useka huyu alikuwa kwanza ana power. Ana power afu anajua kumiliki mpira afu anajua kichwa anajua kutumia sana.
Sawa sawa. Tena nyingine, timu hilo bwana.
Chama hilo bwana, alama za Nchombo Lidondo hiyo. Kama ni madondo.
Wataje basi tusikie bwana. Anzia kwanza mara za Chombo Lidondo pale John Bocco captain.
Hapa na Dida Munishi.
Twende juu, anza mstari wa juu.
Hapa na alama za Nchombo Lidondo. Hapa na Captain John Bocco. Hapa na kakangu Erasto Nyoni. Hapa na kakangu Gray Morris. Hapa na Popos.
Ibrahim Ipopo.
Hapa na mwenye Said Mourad.
Alafu tunaanzia hapa.
Hapa na Jabiri Steven mwenyewe midfield.
Jabir Aziz Stima.
Hapa na Shua Boy.
Hapo.
Hapa na Ibrahim Shikanda Mkenya.
Ibrahim Shikanda Mkenya huyo.
Hapa na Kipre Cheche mwenyewe.
Goalkeeper Dida Munishi.
Dida Munishi. Mchaga namba 1.
Mchaga namba 1. Tuende nyingine haraka haraka.
Yeah.
Bwana hapo unapigana hapa.
Hapa tunapigana na Waarabu kwenye kona na hisi hapa.
Kama kawaida yako.
Kwenye kona hapo. Sana nizuia kwa sababu nilikuwa naruka sana vichwa.
Sawa.
Hii Mwanza, Rock City Mwanza mziki huu.
Bwana muziki. Twende. Tunaanzia hapa juu.
Hapo nina Kipre Cheche Baru. Hapa nina mwenyewe steka yangu nani?
Didier Kavumbagu.
Didier Kafumbagu.
Hapa nina Sergio Pasco Wawa, Rasta huyo.
Sergio Pascal.
Hapa ninaishi Manula, hapa nina Said Mourad mwenyewe Mueda. Hapa nina Erasto Nyoni.
Tunakuja hapa.
Hapa nina Shomari Kapombe. Hapa nina Kipre Cheche. Huyu Mkenya ukidoka ni Mganda Majwega.
Sio Mkenya huyu, Mganda Brian Majwega.
Hapa nina Chumvi mwenyewe Dumayo.
Frank Domayo.
Hapa nina Mudathir ya Wahabas.
Mudathiri Yahya Abbas. Bwana hii Azam bwana hii.
Dume hili.
Twende nyingine. Hapo Kagera Sugar hiyo.
Hapa Kagera Sugar. Hapa nina Taita Mwana, hapa mimi niko mwenyewe.
Yaani hapo mmoja na kaba mmoja na kakizirafu. Tabia zenu mbaya sana nyinyi.
Taita Mwana alikuwa kashaachwa kwa anatoka fuo kashaingia huku, mimi nilikuwa namaliza mwenyewe. Hii Kagera Sugar hii.
Afu kwenye chaki hapo kwenye box nini?
Hii Uhuru hiyo.
Uhuru hii. Hawa sijui jaketi Ruvu sijui hawa.
JKT naisi. JKT hii Uhuru.
Wapo tena kwenye ligi hawa. Sawa. Tena nyingine. Mueda, hatari sana.
Hatari Mwanza tunafunga hii hapa, tunafunga nani? Nakumbuka mechi hii tunafunga nani? Wali toto
Mbao toto ndo timu zao za wakati huo.
mbao toto, mbao toto.
Tena nyingine.
Kuna Nyamwezi hapo.
Da, si mchezo.
Mchezo za mdume hii.
Azam dume kweli. Tena nyingine. Azam. Mbona kashua boy? Mcha wako yule pale Hamisi mcha viali.
Shwaboy Ncha, Hamisi Ncha, Kipangu Mwadini Ali.
Hebu wataji wakumbushe watu. Tunaanza kwa Gray Morris, John Bocco.
Hapa Gray Morris, John Bocco, Asmani Ncha, Jabir, Erasto Nyoni, Said Mourad.
Tutakuja hapa.
Kipre Cheche, Shwaboy. Nani?
Ibrahim Shikanda.
Shikanda, Balu. Mwadini.
Okay. Tena nyingine. Hapo ndo kwenye beach soccer.
Hapa beach soccer niko mimi, niko na Kimombo. Huyu mdogo wangu Mzanzibari anaitwa Kimombo.
Okay. Sawa sawa. Tena nyingine. Bwana.
Ninja hapo.
Huyu unamkumbuka huyu?
Huyu namkumbuka jina lake imemtoka Mkenya, Blackberry Mkenya huyo.
Nani? Blackberry. Blackberry, sawa sawa.
Hapo niko mwenyewe Moradi, niko na George Wino, Ramazan Chombo Lidondo, Asmani Ncha, Popos, nani fullback yangu
Alafu wewe Mueda. Owino. Fullback Haji. Haji nani alikuwa anaitwa, alikuwa alafu sio Haji Mwinyi bwana.
Haji Mwinyi. Haji nani anaitwa?
Nimemkuta juzi yuko kwenye mafunzo pale.
Haji
Huyu nani bwana, fullback tatu.
fullback tatu anaitwa Haji na Haji Nuru. Haji Nuru.
Haji Nur. Sawa sawa.
Kama kawaida nani mwenye Balu. Mchaga Munishi. Ibrahim Shikanda kapteni, Cheche.
Sawa sawa. Nyingine au tumemaliza? Bwana hapo unakimbizana na nani? Ibrahim Wajibu.
Hapa nina mdogo wangu Wajibu hapa. Na mambo marefu hapa.
Da, si mchezo.
Si mchezo hapa.
Huo mtambo ulioupiga mwanangu ushafika. Kinachofuata nini hapo? Unakula mguu, unakula mpira.
Hapo dochi. Hapo nimetoa dochi yani. Si kasha nisha nini huku kashaingia ndani hapa. Hapa dochi.
Ushamdhibiti lakini hapo mwachia wewe huko sio kwenye mpira.
Hapo nishamdhibiti. Hapo nishapiga yale yani hapo kashasikiza.
Yule beki nani anakuja kama anakuja kusaidia yule nani yule?
Huyu Banda.
Abdi Banda.
Huyu Banda, Abdu Banda.
Haya sawa.
Abdu Banda.
Mwingine tumemaliza sasa. Haya sawa. Kuna message hapa. Kaka, nafuatilia sana kipindi. Msalimie Mourad hapo, beki ya shoka hiyo nakumbuka wakati yupo Ashanti yeye na Abdul Halim.
Humud.
Abdul Halim na Musa Kipao. Tutafutie na hao waje. Salum Kigunia anaitwa. Muulize fainali Kagame pale Mkapa, goli la pili Banuzi, goli la pili la Banuzi alifanya uzembe wa kumsindikiza mfungaji, na hapo ilikuwaje?
Nishakumbuka hiyo.
Muulize fainali Kagame pale Mkapa, goli la pili alifanya uzembe wa kumsindikiza mfungaji pale ilikuwaje? Nakuuliza.
Yeah. Ilikuwa mpira mvua ule. Ule ulikuwa mpira mvua, alafu mpira uliopigwa ule. Sasa nikikuwa na timing nzuri ningeokoa tu. Ile nilikuwa nataka kuzuia, kumbe ukapita tobo. Kupita tobo
Sawa, huyu naye anaitwa Salimu Karim Shengovi. Kaka Mamudu, naomba kumuuliza Said Mourad kwa nini aliitwa Mueda? Ashajibu Mueda ni mji uko Mozambiki. Ibrahim Chuma, Mourad katika hilo sakata ulimponza usimba wake. Ibrahim Chuma unasema katika sakata la tuhuma za rushwa rushwa hizo.
rushwa.
Hii ndio hiyo jamaa yetu huyo amekwambia Kuna goli au jamaa huyu amekukalia kooni au mtu wa Azam huyu anaitwa Athumani huyu.
Usman.
Jamaa huyu ndo yule alisema waitumiwa rushwa, ndo alisema yeye. Alafu anakuambia muulize tena na ile ya Mkapa, je, alimsindikiza mtu?
Utakuwa ndo huyo.
Yaani huyu ana uchungu na wewe huyu. Yaani huyu anakumind unajua.
Huyo ni mind ananikumbusha.
Yaani wewe ulichomesha sana timu wewe.
Ananikumbusha.
Ndio maisha ya mpira, maisha ya mpira bila hivyo mambo haya.
Ndo maisha football. Kuna kwenye mpira yetu sisi mabeki mistake ndio unajifunza.
Sawa, kuna mtu Mueda kauza nyumba na gari, kaenda Hong Kong, katapeliwa hela zote, karudi anaanza maisha upya. Hii anaandika kauza nyumba, maandiko yenyewe, kauza nyumba na magari, kaenda Hong Kong, katapeliwa hela zote. Hii ikoje?
Hiyo kasemaje?
Kauza nyumba na magari, kaenda Hong Kong, katapeliwa hela zote.
Na nani? Labda yeye anajua siri zangu.
Wewe umetapeliwa?
Sijatapeliwa mimi.
Okay, sawa. Kumbukumbu picha tumeshaangalia. Okay, sawa. Kwa ujumla sasa hivi mpira unasema unaendelea, uko tayari kurudi uwanjani.
Yeah, kitokea chance ya timu mazoezi nafanya.
Mazoezi unafanya? Kwa sasa hivi unafanya wapi?
Mazoezi mara nyingi sana nafanya, kuna uwanja mmoja kwa Oyombo kwa Kisiga hapo. Kiwalani. Ndio napafanya asubuhi, jioni nenda jioni.
Kwa watu wakitaka kupata labda makocha, ujue dirisha dogo ndio hilo kwa kuone wapi?
Makocha akitaka kunipata mimi uwanja Karume, mimi naishi Ilala, Karume Machinga Complex. Kuna msikiti mmoja unaitwa Mtaa Songea.
Basi
Karibu na zamani kwa kuna klabu moja ya vijana Ilala.
Sawa sawa.
Ndio pale utanipata, ndio makazi yangu mimi niko pale.
Sawa. Bwana Said Mourad ndo huyu beki wa kimataifa wa Tanzania, maana bado hajastaafu. Ni beki mkongwe tu kwa sasa unaweza kumuita hivyo, kwa sababu kuna wakati fulani nyinyi mkiwa mnaonekana vijana mnachipukia, kocha mmoja alikuja Martin Noij akaunda national team akamuita Abubakari Mtilo, yupo Kagera Sugar, watashamuona mzee kabisa, akasema beki tatu namtaka yule.
Yeah. Kaichuga. Mzee kabisa.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka hiyo.
Kwa leo kocha yote akija national team akisema anataka beki, anaweza bwana mimi sioni watu bwana hawa, umeona bwana, of course sio bwana Mueda huyo national team karudi, inawezekana kwenye mpira. Mimi Mahamoud Bin Zubeiry na show ni Sports AM, nimemsikiliza mwenyewe. Kwa waliouliza maswali yao wamejibiwa, sidhani kama kuna swali nimeliacha. Kuna ofa zozote zimemfuata kipindi hiki? Hii basi nadhani ni message zimeisha sasa. Tunakwenda mapumziko, nikirejea hapa nitarudi na mambo mengine kwenye Sports AM. Bakia hapo usiondoke, mambo ni mpwito mpwito hapa.